Alright. Asante sana bishi, maridadi pozi tena zaidi. Kisha tunakuja kumpata kijana basi huku wakiwa na babake. Huyu kijana jina lake original hapa basi bila shaka parok pena ni Ram Charan Teja. Ram Charan Teja, Ram Charan Teja wakuwa na babake hapa basi Sura na Yayana. Jina la sinema ni Betting Raja. Walikuwa ara zenyewe hizi basi wakiwa na babake design kama hiyo. Kisha hapa basi babake alikuwaga ni akasisi mkubwa, ni pastor, yani mhubiri, mtu aliyeweza hapa basi kuaminiwa sana na watu. Unaona, mtu ambaye alikuwa ni mcha Mungu, mtu ambaye hapa basi familia lake ilikuwa na baraka ya Mungu ambaye wao basi waga wanamwabudu. Na mzee mwenyewe ndio huyo. Mzee kwa jina la Saya Asaria Narayana. Huyu mzee sasa. Kijana wetu Betting Raj na yeye ndiye huyo. Hapa basi bila shaka para walikuwa ara zenyewe hizi wakiwa na babake.
అమ్ము చేతులు
Huku babake akamwambia leo hii kuna sherehe, kwa hivyo watu wote watakuwa basi pale kwa kijiji.
ఎంతసేపు అయ్యా మీ కబుర్లు?
Mamake pia akakuja kumuita mamake huyo kijana wetu basi Ram Charan Teja. Ram Charan Teja, jina la sinema Betting Raja. Muungano wa watu ndio huo sasa. Leseni moja tena maridadi zaidi. Kisha kulikuwa na manzi bila shaka kwa jina la Amu. Kamanzi kadogo zaidi kwa jina la Amu maridadi.
hello, ఉన్నారు
Kisha kukawa hapa basi kuna mkutano mwanzo hapa basi bila shaka pale. Kwanza kamanzi kenyewe ndiko haka.
ఏంటా జుట్టు నువ్వేం లేదా?
Asante sana. Kwani mbona hujatengeneza nywele?
మా కడుపు
Lakini wanakijiji wa hichi kijiji hapa basi bila shaka pale walikuwa ara zenye hizi. Kijiji kinajulikana kama vile Raya Dugan Village. Hichi kijiji sasa Raya Dugan Village.
ఈ రోజు
Kumbe kuna tajiri fulani amejitolea hapa basi, tajiri fulani kwa jina basi la Rufadhi. Rufadhi amejitolea mwanzo. Rufadhi alikuwa tajiri, na ndio sababu ndio kisa na maana basi hawa watu wote wakaungana ara zenye hizi. Mwanzo Rufadhi ameamua kupatia na hapa basi shamba lake la 3000 hectares wanakijiji wagawiwe. Sikiza, Rufadhi ametoa 3000 hectares. Hawa watu wote juu ni maskini wapatiwe pahali pa kulima na kila mtu agawie hapa basi bila shaka pale shamba kidogo kidogo. Na Rufadhi ndiye babake huyo manzi kwa jina la Amu. Na hapa basi Rufadhi mwenyewe ni beshte yake hapa basi bila shaka pale babake Betting Raja.
ఎక్కడా ఈ తండ్రి కొడుకులు గొడవలు పడి ఇంట్లోనే
Apunde si punde hapa basi kijana wetu Raja akatumwa kwenda kuleta maua.
ఒక్కడివే భయపడతావేమోరా.
భయమా?
Ya, nenda ulete maua hapa basi akatumwa. Punde si punde huyu manzi akamwambia pia mimi uniletee maua.
తెస్తావా?
Ai, na wewe utanipatia nini? Kijana anamuuliza. Nitakupatia hizi documents za shamba. Akamwambia hapana. Okay, nitakupatia hapa basi hii jade inajulikana kama vile Roda Ajanea Jade. Lord Ajanea Jade ni Jade of Luck. Manza akamwambia nitakupatia hii. Ukinipatia hapa basi ukiniletea hiyo maua. Na kaka waachilia sema na nito nini na tunakatiana. Betting Raj wakuwa na Amu, na Amu alikuwa amezoea kumuita Cheri, yani ile majina hapa basi ya utoto, majina ya utoto hapa basi na kadhalika. Alikuwa anamuita basi Cheri, naye anamuita Amu. Unaona? Maridadi. Kwa hivyo kijana wetu alitumwa kwenda kuchukua maua hapa basi, moja apeleke kwa zile sherehe na kisha moja apeleke hapa basi yule manzi. Kwa hivyo kijana wetu akachomoka stara kama hiyo. Unaona maelfu ya watu wako pale wameungana, ni story kuhusu ile shamba. Lakini punde si punde, wakati kijana wetu anakuja na ile maua stara kama hiyo, kwa kijiji kuruweza kuchomoka hapa basi mlipuko. Cheka maneno. Mlipuko. Maelfu na maelfu ya wanakijiji wakalipuliwa design kama hiyo, mpaka yeye mwenyewe akarushwa design kama hiyo. Makosa wala yaye akaponea chupuchupu kijana wetu Betting Raja. Watoto, kina dada, kina mama, wazee, wakubwa kwa wadogo wakateketea design kama hiyo. Mlipuko ya miniko umesababishwa hapa basi bila shaka para na nini? Na nguvu za umeme. Kisha kaona hapa basi ile jade ya Lord Ajanea ya miniko, ukiwa hapa basi na hii jade, you'll always be a winner. You will always be a winner. Watu wameiaga dunia. Kijana wetu akawachwa akuwa hapa basi hana wazazi. Hana wazazi. Maskini kijana wetu, mwanzo pia wazazi wake walikufia kulwa pando nani. Wanapolisi wakakuja, ikasemekana ni stima zilisababisha ule mlipuko, na kwa hivyo hakuna kitu ambacho kinaweza kikafanywa. 13 years later, baada ya miaka 13 sasa, tuone maneno. Mwanzo it's 13 years later, tukuje kupata selection hapa basi ya mabishti ikiongozwa na jamaa kwa jina la James.
Selection ya mabeshti zaidi ukipenda hapa basi ma college boys. Wa ni wakati wa likizo, kwa hivyo basi wameamua kwenda kufanya mazoezi, halikadhalika basi kuja kufanya mambo aina tofauti tofauti yenye hapa basi vijana waga wanafanya. Lakini ara zenye wizi, kuna jamaa ambaye anatambuliwa sana.
To weekend games.
Welcome to Weekend Games. Huyu sasa ndiye anatambuliwa zaidi, James.
అందరికీ తెలుసు.
Akawaambia leo hii nataka tucheze mchezo wa kufa na kupona. Huu mchezo ni wa magari zitashindana. Hizi magari zikishindana, mwenye ataondoka kuwa wa mwisho, yani amekaribia kugongwa na gari la moshi, huyo ndiye mshindi. Watu wakaweka mikono chini.
Is there anybody to race?
Nani atashindana na mimi? Babarai. Yani tukaribie gari la moshi, mwenye atatoka akiwa karibu kugongwa kabisa ndiye mshindi. Hiyo tumekataa. Nani? Watu, gari la moshi atikikaribia kukugonga wakati uko karibu kabisa kugongwa uondoke. Sasa watu wanauliza na ukigongwa? Lakini punde si punde. Kumbe sasa bila shaka pale kuna maboys kutoka hapa basi bila shaka pale nini? Kwa kijiji Kibra ya huko. Maboys kutoka Kibra ya huko ndio hao basi walikuingilia.
tena
Ukipenda basi Nara, Sinu na Bobby. Hawa sasa walikuingilia. Ni majokopai. Lakini akina James wametoka kwa mafamilia matajiri. Lakini akina Bobby, Sinu na Nara wao wametoka kwa slums. Ni mabeshti, mamorio mori wa mtaani. Kwa hivyo alikuja akamwambia James, wewe unajifanyanga wewe ni mdedri, lakini sisi tumekuja na champion wetu kuchomoka hapa kwa slums. Tumechomoka na champion wetu hapa basi bila shaka pale morio mori wa mtaa ambaye atashindana na wewe. Upande wa nguvu ako fiti mbaya mbovu. Naye sio mwingine ni nani? Ram Charan Teja. Ram Charan Teja. Jina la sinema Betting Raja. Asante sana. Sasa huyu jamaa manze ni umeme. Huyu shisha. Ram Charan Teja. Ram Charan Teja ndiye huyo. Racha title la horror cinema.
Raj.
Kwa hivyo alikuingilia akamwambia hapa basi James, mimi ni Betting Raj.
నువ్వా? నా
Na hapa basi nasikia kuna game nataka ichezwe. Basi mimi nitaicheza. Mimi nitacheza na wewe hiyo game. Bora tu bet chapa. Bas. Akaambiwa ni 2000. 2000.
గెలుపిష్టం, గెలుపులో బలుపు
2000 rupees.
ఓడించడం ఇంకా ఇష్టం. ఇదిగో 10,000. Come on.
Lakini jamaa wetu Betting Raja alimwambia, I have never nini? Sijawahi lose kwa betting yoyote. Sasa majuko pale anasema kuona nywe mtatambua. Mtajua wasee wa Kibra bana machezo. Sisi ni wanoma jo. Sisi ni wadedri tunangoaga mpaka leri jo. Bash. Sasa itakuwa ni mashindano ya maboys wa mtaani. Unaona? Na jamaa wa Eastlands. Yaani jamaa ambaye hapa basi amelelewa hapa basi bila shaka pale maisha ngumu zaidi. Boy boy wa mtaani. Lakini akina James ni watu ambao ni matajiri. Na nataka mtazamaji usikize huu mchezo. Mwenye atatoka akiwa karibu kugongwa na gari la moshi. Akiwa karibu kugongwa kabisa, akiwa karibu kabisa kugongwa. Huyo ndiye mshindi. Sasa mashindano yakaanza, tazama. Mashindano yalianza. Cheki. Mnapita kwa red design kama hiyo. Mnakuja kugongana na gari la moshi. Lakini mwenye atatoka akiwa karibu kabisa kabisa kabisa, huyo ndiyo mshindi sasa. Mwenye atatoka akiwa karibu kugongwa. Kumaanisha na usigongwe, lakini utoke ukiwa karibu kabisa kabisa kugongwa na gari la moshi. Elewa, gari la moshi likugonga litakuua. Lakini mwenye hapa basi atatoka akiwa karibu kabisa kabisa kugongwa, huyo ndiyo mshindi. Baina ya James na jamaa wetu Betting Raja. Ashalala. Cheki maneno. Why? Sasa ndilo hili gari la moshi na haliwezi likasimama ati juu yenyu. Linaona watu wako na ujinga. James akacheki akaona ai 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 ai. Wa muthei. Hii ni gari ya moshi na aka ni kagari na mimi ni mtu niko uhai. Akaondoka. Unaona? Akaondoka. Tunawaambia tu jamaa yenu ni wawanya. Kisha jamaa yetu akakuja. Akageuza dinga stara kama hiyo kwa lady, dikakaa design kama hiyo kwa lady sasa. Kisha akagojea gari la moshi likuja kabisa. Akagojea likuje, akagojea, akagojea kwenda kugongwa right on time. Akachomoka. Ajabu ni kuwa kwenda kufika upande mwingine ndio ile gari lingine la moshi na hakuwa ametarajia.
Chomoka. Kuchomoka, dinga likagonga machuma cheki. Kugonga machuma star kama hiyo, na yeye akaruka. Design kama hiyo shasha. Betting Raja na akatokelezea design kama hiyo shasha. Wa ala, asante sana Betting Raja. Wa Hey, my boys wakaenjoy style nyingine hapa si mbaya mbovu. Na venye hapa si hakuna mtu hapa basi bila shaka pale ambaye ashashindana na James, lakini sasa James ameshindwa.
Risk చేసినావు.
Kisha kamwambia basi ule besta kamwambia, sikiza manze, chukua hizo doo, jua venye ambavyo utalipia sister yako basi shule. Bobby naye ndio huyo walienjoy, lakini James aliumwa venye yeye hapa basi bila shaka pale ndiye anakuwaga kusema huko mtaani. James hajai umwa design venye aliweza kuumwa leo hii manze. Akuwa ameshindwa. Hoho, hakuamini.
ఏంది పని మనిషి కావాలనా?
Tuchomoke Araizo tupate hapa basi, tuchomoke Araizo tukuje kupata wazazi ambao wanaishi hapa basi bila shaka pale na jamaa wetu.
చెప్పు.
Wale jamaa wetu ulipata basi wazazi wake waliaga dunia. Hapa basi bila shaka pale akachukuliwa na wazazi fulani wakaanza kuishi na yeye kama basi mtoto wao. Kamudhani kwa kanakuwaga wa mnyota. Yaani kanakuwaga hapa basi kamzee kanapenda sana nini? Kamnyweso. Kamzee kenyewe ndiko haka sasa. Wakati mmoja, wakati jamaa wetu basi wazazi wake waliaga dunia, akitambaa tambaa alipata kamzee ambako basi kamelewa sana. Akakachukua akakapeleka basi hadi nyumbani. Toka siku hiyo kale kamzee kakaanza kumlea. Kwa hivyo kijana wetu Betting Raj akaishi hapa basi na huyu mama.
మీకు దొరకడం కాదయ్యా.
Huyu mama na yeye ni maskini, anafanya kazi ya kuoshea watu manguo ili kujipa riziki. Unaona? Kwa hivyo hapa basi wanakaga na huyu mzee pamoja na huyu mama wamemlea. Mwanzo wazazi wake waliaga dunia. Wazazi wake jamaa wetu zaidi kwanza basi babake ambaye alikuwa anajulikana kama vile Suarana Rayana, ambaye hapa basi bila shaka pale alikuwaga mtu wa heshima, mtu wa kuheshimiwa, mtu ambaye basi alikuwaga amebarikiwa na Mwenyezi Mungu, alikuwa kama hapa village protector, aliaga dunia.
బెట్
Sasa jamaa wetu basi analewagwa wagani, amelewa na hakamdhe. Lakini kamdhe kenyewe richa na kuoneka mtu kakunywa kamnyweso ni kamrevi. Sasa landlord alikuingilia, cheki. Landlord alikuingilia.
ఒకటేనా?
Kamdhe akamwambia, kila siku nakuja hapa mwisho wa mwezi kuomba pesa. Wala watu mabega, hakuna tofauti. Kila mwisho wa mwezi ndio. Mimi sina pesa, utapatiwa na kijana. Utapatiwa na kijana. Kumbe sasa jamaa wetu amezoea. Landlord akikuja anamwambia wafanye betting. Landlord akifanya betting ana lose. Kwa hivyo landlord alimwambia leo hii sitaki mambo ya betting, leo sitaki mambo ya betting, leo nataka pesa.
కదా
Kamwambia tufanye betting ya mwisho tu.
చాలు, ప్రతి నెల మనం బెట్టేసుకు
Awatine no more betting, nimekataa, hakuna kubet, hakuna. Hakuna. Hakuna kubet, unanipatia pesa.
బాబాయ్.
Okay, tafadhali. Hapana, hakuna kubet hapa, hakuna kubet. Na hapa na mapua yangu, na hapa na vidole zangu, sitabet hata kidogo na wewe.
మనకు
అడుగుతున్నాను బాబాయ్.
Nataka pesa.
చివరి
Leo siwezi kubeti na wewe, nataka unipatie pesa. Umezoea kila mwisho wa mwezi tunafanya betting, nina lose. Nikilose naenda bila pesa.
కస్తూరాంటి
Kasurandi bibi yake. Kumbe leo hii alifanya betting na bibi ya landlord. Akamwambia, si nilikwambia leo hii mzee wako hata bete. Bas, kwa hivyo hiyo betting nimeshinda. Kwa hivyo una betting kila mwisho wa mwezi. Hata huyu jamaa alisema tufanye betting na yeye ati hii mwezi hauta bet. Wacheni mambo ya kupigana. Tulibeti na bibi yako ati hii mwezi hauta bet. Kwa hivyo wewe nipatie pesa. Mama akatoa bwanake pesa. Enyewe tulibet, kwa hivyo chukua pesa zako. 1 2 3 4 mzee, chukua pesa ya nyumba hii nayo ni ya kushinda. Huyu mtu atailipa nyumba mwaka gani sasa? Juu kama hajabeti na mimi amebeti na bibi yangu. Ay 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 ay. Yaani jamaa wetu, he has never lost a bet. He has never lost a bet. Kwa nini? Juu ako na ile jade ya Lord Ajenaya Jeda. Kumbe naye James ndiye huyu. James alipatwa na machungu mwanzo, watu huku mtaani walikuwa wamemuinamishia. Lakini sasa watu wamemwamunishia. Walikuwa wamemuinamishia, sasa wamemwamshia. Kumaanisha sasa hakuna mtu ambaye anamtambua tena. Baada ya siku kadha wa kadha, kwa hichi kijiji kulikuja kufanywa mashindano ya wanaume na wanawake. Ni nani atakuwa akifanya kazi ya nyumba? Cheki maneno. Walikuja kufanya betting. Wanawake wanasema lazima wanaume wao wakiwachiwa watoto kufua manguo na kadhalika. Na wanaume wako hapo wanasema hiyo ni kazi ya wanawake. Kwa hivyo sasa ikasemekana betting ndio itafanya job. Watabet. Wakakuja sasa. Nara. Chunga sana Nara. Nara kwenda kushoot, akaona mkonyonyo.
Ndovu chacha. Ai! Akaruse control akaangusha. Oh, yeah. Wanaume wakaanza kuruhusu. Nani ya mkonyo? Amenionyesha mkonyonyo. Akaambiwa acha kuonesha mkonyo, hata makanga imetoka nje. Aya wewe. Salala. Haya, mwanaume namba 2. Mwanaume namba 2 sasa. Na hilo ni mashindano ya ni nani watakuwa wakifanya ya wanawake na wanaume. Huyu naye ni kalewa. Wanaume woye! Oye. Akaangusha. Out. Sasa kukabakia tegemeo la wanaume ni jamaa moja tu. Betting Raj. Betting Raj. Ni mashindano baina ya wanaume na wanawake kuoneshana haba ni akina nani watakuwa wakiwachua watoto, ni akina nani watakuwa wakifanya kazi ya nyumba na kadhalika. Ni akina nani watakuwa wao ndio kusema. Betting Raj wakachomoka basi wakiwa na babake. Kidogo tu dem tukakuja kumzubaisha. Haki, mimi naitagwa utamu usioisha. Mimi naitagwa mzuri. We, wacha wacha, huyu mtu tunashindana na yeye alafu mnakuja kusema ati mnaanza kumsalimia. Toka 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 toka. Kimama akatoka akisema, haki hata mimi nakuwa nimekunoki, haki wacha uto tudem tudogo.
ఆ పర్సనాలిటీ చూస్తా.
Mimi nakuwa nimekunoki. Sasa yeye ndiye tegemeo la wanaume. Haya, mchezo unachezwa lisi nyingine tofauti. Rrr, mama anarusha, jamaa akigonga, hiyo ni point. Wabe wanaume woye! Wanaume woye! Akaanza kuchukulia wanaume point. Mama anajaribu kurusha, lakini jamaa wetu yuko fiti mbaya mbovu. Rrrr, tetea maisha wanaume. Ah! Wanaume wako na pointi 5 mbele. Sasa ni wakati wa babake kukuja kucheza. Lakini babake kufika hapa alicollapse. Hilo sasa huyu ndiye babake mlezi. Huyu ndiye amemlea. Huyu ni babake mlezi. Jamaa wetu akaanguka. Kumbe ile hali ya kuwa akikunywa pombe imedhoofisha sana maisha mwake. Manake huyu mzee amekuwa mlevi kupindukia na amekuwa akikunywa pombe kali ambazo basi amekuwa hata hatumii chakula kwa wakati mwingi. Kwa hivyo ile pombe iliweza kusababisha hapa basi bila shaka pale ugonjwa ambao haueleweki. Fasta fasta sana achukuliwe na wanakijiji speed speed basi kupelekwa hospitalini. Oye, maskini wa Mungu. Kupigwa picha ikasemekana lazima aweze kutoroa maini mara moja na awekwe maini ingine. Na sasa pahali ambapo tu kunaweza patikana maini ni China. Na inahitajika 2 million. 2 million.
ఏమైనా
Na lazima iweze kufanywa in the next 1 month. Mwanzo asiponunuliwa maini ingine na awekwa maini ingine hapa basi ataweza kuikata roho na kuiaga dunia. Oye yai. Maskini jamaa wetu. Atafanya nini sasa wala atatenda nini? Na umeona basi mamake mlezi kazi yake ni hapa basi kufulia watu nguo wapate chakula. Huyu mzee amemlea tangu wakati babake original aliaga dunia. Huyu mzee ameweza kumlea na akawa babake. Sasa ndiye huyu jamaa wetu anakumbuka venye wamekuwa basi wakigawana chakula, wakipata kidogo wanakula hiyo. Huyu mzee amemlea sana, amemshughulikia sana basi huyo kijana wetu Betting Raj. Na sasa ndiye huyo mzee maisha yake iko hatarini. 2 million rupees zitatoka wapi? 2 million rupees zitatoka wapi? And it is within 1 month. Mwezi mmoja ukiisha zile pesa ziwe zimepatikana. Punde si punde James akakuingilia. Cheki maneno.
నువ్వా? నీకేం పని ఇక్కడ?
నువ్వు చెప్పిందే correct boss. గెలుపులో ఉండే కిక్కే వేరు, విక్టరీలో ఉండే థ్రిల్లే వేరు. నీతో ఓడిపోయినప్పటి నుంచి
James akamwambia manze, kuna venye ulinishinda ukafanya niweza kutupa market sana kwa hichi kijiji. Sasa nataka tufanye betting. Ukishinda nitakupatia 2 million. Ukalipia babako hospitali. Mwanzo nimepata habari wewe uko na shida ya 2 million. Lakini ukishindwa usiwahi onekana pahali popote kunafanywa betting ili mimi nibakie kurudi kuwa king of betting. But ukishinda I give you 2 million. Sawa?
Bet ఏంటి?
Okay, tuna bet kuhusu nini? Akamwambia sikiza. This time round is about love.
అమ్మాయి ఏంటి?
Kuna manze kwa jina la Saitra. Saitra nataka within 1 month akuambie I love you mbele yangu. Ukishinda hiyo ni hivyo. Na akamwambia sio jokes. Akaanza kumpatia story. Akamwambia Saitra ni mtoto wake Notorious. The Notorious Berari. Notorious Berari ndiye babake huyo manzi. Na kuna jamaa moja alikuwa mwalimu wake yule Saitra. Akamkatia.
Cheki venye alifanywa. Sasa jamaa yetu anapatiwa story.
విషయాలు
Ndiye huyu sasa the Notorious Berari.
డబ్బు.
Notorious Berari anasemaga hapa basi yeye anapenda pesa na anapenda pesa peke yake. Na ukitaka kukufa ucheze na mtoto wake. Kwa hivyo huyu mwalimu aliona Gagabute. Unaona? Huyu mwalimu anaitwa Mr. Gefoi. Mr. Gefoi aliona moto. Kwa nini anaona moto? Kisa na maana anakatia mtoto wa Notorious Berari. Na Notorious Berari ni wazimu. Cheki venye alifanyiwa sasa. Wa wololo yayi. Gongeshwa mamawe. Gongeshwa mamawe. Design kama hiyo. Notorious Berari. Notorious Berari akaambia mwalimu, kwa kucheza na binti yangu, kwa kucheza na binti yangu, leo hii ninakuua. Mwalimu akauawa.
Ballari అంటే
Jamaa wetu akaambiwa basi, hivyo ndivyo Berari aliua mtu mwenye alicheza na mtoto wake. Na sasa wewe, huyo manzi jina lake ni Saitra. Huyo Saitra ndiye nataka umkatie, umuingize box mpaka siku moja mbele ya macho yangu akuja kuambie I love you. Huyo manzi anaendaga na security, anakuwa na mabodyguard zaidi ya 20 kila pale ambapo anaendaga. Manze mwenyewe ni mwanafunzi, ako hapa basi bila shaka pale na mama Senare kama vile Sathi. Sathi.
Satti
Sathi. Upande wa visu abana machizo ni bodyguard wake Saitra. Sasa wewe lazima ukatie huyu dem. Na unaona venye dem anaendaga na security. Sasa jamaa yetu anaelezewa, manzi anaendaga na security star kama hiyo, akiwa amewekwa ulinzi na akina Sathi. Akikwambia tu I love you na kupatia 2 million. What do you say? Betting Raj. Ukishinda 2 million. Ukishindwa usiwahi onekana pahali kuna betting na uhame huku.
Correct టైంలో correct bet తీసుకొచ్చాం.
Alimwambia nimekubali.
Okay.
But ఇదంతా 30 days లో జరగాలి.
Aliambiwa you have 30 days.
Yeah, నువ్వు పెద్ద
Lazima within 30 days akuja kuambia I love you. Wewe umeshinda.
ఉంటుంది.
Bavara hiyo ukishindwa, usiwahi onekana kwa hichi kijiji.
second ఆ అమ్మాయి
Usiwahi onekana pahali popote kuna betting.
అంటే
Utakuwa mtu wangu wa mikono.
Good bye.
Nikisikia nikukunia, nikipanguzwa, nikitaka kupanguzwa, ni wewe nitakuwa nikiita.
My photo.
Utakuwa mtu wangu wa mikono. Na James akachoma. Hey James,
డబ్బు రెడీ చేసుకో.
weka pesa standby.
నీలో ఈ over కాన్ఫిడెన్సే.
Akamwacha kuwa na confidence. Huyu ni binti yake Notorious Berari. But anyway, if you win, you have your money. Sasa jamaa yetu baada ya siku kadha wa kadha alikuja kwa ile college yenye manza ana awaga basi anasomea. Akakuja na wale maboi wake, wale maboi habas wa Kibra. Wale maboys wa Kibra alikuja na wao. Cheki, mwanzo lazima ingize huyu manze box mbele, anahitaji pesa za kusaidia hapa basi bila shaka pale nani? Babake. Saitra ndiye huyu. Na Saitra ndiye huyu, na unasikia basi anaendaga chini ya ulinzi mkali kabisa. Kimemia mai, Kimemia akipita pita stara kama hii. Atirire Kimemia. Una memia memia kitu gani? Uangaliaga mbele. Watu wakastuka, Sathi.
Madam.
Okay, mwachilie aende. Okay, sawa madam. Kamwachilia. Sio hivyo.
నుంచి వదిలేయడం కాదు.
Sikusema yani umwachilie hivyo anguke akufe, hapana. Nimesema hapa basi umwachilie aende. Wacha nikwambie Kimemia. Sikutakanyaga hata kivuli cha huyu dem. Nitakurusha kutoka huko juu mpaka chini kabisa. Gai, huyo ndio umetuita tukuja tubonge na yeye ba, inatoa dhie wewe kujeni. Wale maboys wake akina Nara Sini na Bobby kusikia ati huyo ndio demu anakuja kuchokoza, walikuwa wanataka kutoroka.
Understand?
Sasa tumetoka waambia basi lazima tuchole plan. Lazima tuchole plan ya venye huyu manzi tutamuingiza box. Kumbe kuna wao na wao kila wakati wanapigana na wanapendana. Jamaa yetu akajua basi.
ఒప్పుకోకపోతే
Alikuja akapata huyu jamaa anachapa demu.
College
Na ile wako na mabeste wake. Hawa wajukupai wote watatu, Naru, Sinu na Bobby. Kaanza kumwambia unawezaje? Wewe wachana yeye. Unaona sasa akattract attention. Yani akavutia kila mtu kujiona. Na anacheka kama manzi anaona cheki. Kaona basi. He, Mungu wa mbinguni. Eh? Kwani watu wamekosa adabu namna gani? Toka wewe. Oh, sorry, sio wewe nilikuwa nagoga. Eh? Unawezaje kuwa dem anakukataa? Pole pole brother yangu, sio nilikuwa nataka kugoga ni huyu. Ukikataliwa unaanza kupiga dem. We jaribu kuonekana wewe ni mkali.
ఏం చెప్పాడు?
Eh? Mimi watu kama wewe nagogaga sana. Ama watu ni aje? Unawezaje kuwa dem unachapa demu yako mbele ya watu mtu kama huyu? Mudu mugima. Ili watu wengine wawe na adabu na kusiwahi kuwa na mtu ana tabia kama yako. Eh? Lazima nikutengeneze. Punde si punde. Sasa Saitra kaingia, cheki maneno.
వద్దు.
Saitra, goja, goja, sipendagi watu wanapiga makofi ovyo ovyo.
Lakini kugoga dem. Lakini Setra aliingia akamwambia, sikiza, kama hujui hawa watu wanapendana sana. Haya, we.
ఇప్పుడు
Kaambiwa kila mtu kwa hii shule anajua wanapendana. Na kila siku wanafight wanapendana. Usiwaingilia vita za watu wawili ambao wanapendana. Kwa hivyo mwenye makosa ni wewe.
ఎప్పుడైనా గొడవ పడితే ఇలా
Ya, hii sisi tulikuwa tumekosana kidogo. Hii na ungeniambia mimi nadhani nataka kukuchapa. Hapana. Si unasikiaga vita ya bibi na bwana haingiliagwi na watu wengine.
A college?
Otherwise nimeona wewe sijaiona mwanaume wewe umetoka college gani? Roho sio college yote. Umetoka kwa college gani? Juu umevaa nguo za medical. Nimetoka Kajiga College of Medical and Medicine. We treat Thogonoi. Ate wololo yaye. Hatimaye baadaye akakuja sasa kwa babake. 30 days anahitaji do. Na akina Bobby ndio hawa. Okaba mwana wake Beti kuja kibande hii.
పడుకో.
Okay, daddy, usijali, pesa tu tutapata.
ఏంట్రా?
Kuja kumwambia sasa, man, huyu demu huwezi mpata. Kwa nini? Anaendaga kuwa under 24 security.
అలా తేల్చుకో.
Wewe waacha kumuua moyo. Akamwambia sikiza. Sasa huyu demu anaendaga dancing school. Huko ndani haingiagi na security, sio kama shule. Sasa dancing nitafanya nini? Si unafaa kwenda kumfunza? Ati kumfunza? Nitamfunza namna gani? Akaambiwa kuna mzee kwa jina Dr. Rangira. Dr. Rangira anakuja hapa nchini na ataenda kwa ile shule akiwa kama mwalimu. Sasa vile tunafaa kufanya ni tumteke nyara. Wakachora hivyo, cheki. Huyu Dr. Rangira anaenda kufunza music kwa ile shule yenye manzi anaendaga mafunzo ya dancing. Kwa hivyo wao wanataka wamteke nyara ili jamaa yetu aende kama akiwa kama mwalimu. Cheki maneno. Dr. Rangira ndio huyu. Ameitwa hapa basi India rasmi kibisha akiwa hapa basi bila shaka pale mwalimu wa kufunza design ya kudansa. Dr. Rangira. Welcome Dr. Rangira. Sasa wao walimgoja.
మీకోసమే రా.
Ndio sisi Dr. Rangira.
కానీ మా దగ్గర full
Sisi ndio tumetuma tukuja tukuchukua tukupeleke kwa shule.
అరే
Okay. Mjiga hii chukua hiyo. Fara hii chukua hiyo.
జోబీగా
Mimi naitwa Bobby, wacha kuniita Fara. Okay, mimi naweza kuita Fara, mimi ni Sonko. Ha?
ఎందుకు
Unasikia kama mwanamuziki mwalimu, mwalimu wa kufunza watu design ya kudance. Ha? Ni mimi. Ha?
Dollar
Mimi ni mtu na deal na dollars, nyinyi mna deal na rupees.
Sense maintain చేయండి.
Kwa hivyo mimi ni Sonko sana. Twendeni mbele yao ukachomoka basi bila shaka pale ma Nigerians.
వీళ్ళు Nigeria sir, మా డాన్స్ స్కూల్లో students.
Akaambiwa ni ma students wanataka kuja kukupatia zawadi.
అది మీ పేరు మీద పెద్ద ముగ్గులు అర్చన చేయించి లడ్డూలు పులిహోర ప్రసాదాలు అన్ని తెచ్చారు.
Ya, ma Nigeria wamekuja kupatia zawadi kutoka kwa temple. Akapewa zawadi. Zikawekwa kwa briefcase. Kisha akamwambia kuja tupigwe picha.
Photographs కూడా తీసుకోండి.
Photograph wakapigwa picha design kama hiyo. Kuna mazine zilikuwa imemngojea lakini hawa hawawezi afford, walimbeba na tuktuk. Kwanza nani kadere? Jamaa wetu Betting Raj. Tuktuk. Wala yaye. Wacha afike akashindwa. Sasa aliletwa kwa kile kijiji. We, hii ndiyo shule. Goja, shuleni hapa wewe hujaona mambo. Ai.
ఇక్కడ ఈ రంగీలా fresh up అవ్వాలంటే
Okay, iko wapi nyumba yangu ya kukaa? Usijali, iko huku ndani. Dr. Agira namna gani? Welcome, welcome. Huyu ni tugai huyu. Jamaa anataka kumwekelea dondi. Sasa wewe beba hiyo mizigo vizuri. Kama kuna watu wanaenjoy na kina Narasino na Bobby. Goja. Ha, mamanzi wote ni wa kazi gani? Ni wa kufua nguo zako. Ai, nikigo kwa anatayarisha kifulani. Mbona hapa kuna kaa kama ni kijiji fulani? Akaambiwa watu wote ni mamaid wako. Leo ni kijiji cha kina jamaa wetu.
Dogs
Mpaka madem. Ni ukitaka hata massage. Ah, ni wa kufanya massage.
చేస్తారా? తణుకు మసాజ్ చేస్తారు.
Massagist, hawa ni watu wa massage. Ah, kotao iko massage mono guku. Ah, wapi?
Non
Acha sasa ingie kwa cube ya maboi. Ai. Hapana. Hapana. Hii ndio hoteli room yangu. Wenyewe ndio limo.
రా.
Bilionea kama mimi, hii ndio hotel room. Hii ni ujinga. Eh? Sasa iko wapi swimming pool? Eh? Iko wapi swimming pool? Eh? Huyu jamaa tumwekelee madondi. Goja. Oe, mlango kafunga. Nini? Unajifanyisha hivyo nini? Eh? Mimi ni Sonko, mimi sio mtu kukaa kanyumba kama haka. Eh? Bobby akamwambia goja utaona wewe. Aliwekelewa dondi ya tumbo. Kamba unajua namna gani Dr. Lingera? Eh? Dr. Rangira akawekelewa dondi, akaambiwa madawa za kulevya umetoa wapi? We!
Hizi madawa za kulevya umetoa wapi? Eh? Umeleta madawa za kulevya hapa India. Hey, wewe sasa maisha gerezani, ati maisha gerezani. Watu ni kuuawa na uawa hapa India. Akaambiwa si unajua sheria ya India. Na mlipigwa picha na ama India, ma Nigerians. Hasi ni walikutuma kuja usafirisha madawa za kulevya. Kumbe walimpatia. Yote ni plani ya kina Betting Raj. Wabe mraguzo madawa za kulevya. Na hukumu hapa upande wa India ukipatikana madawa za kulevya, mtu ni kuitwa raito, si unajua mtu ni kunyogwa na nyogwa. Mtu ni kunyogwa. Sasa utadu. Okay, semeni venye mnataka. Akaambiwa sasa wewe kuanzia saa hii wewe ni mtu wa mikono. Na Betting Raj ndiye Dr. Rangira. Usipofanya venye ambavyo tunakuambia, tunakuweka ndani. Kwa hivyo sasa ile barua Dr. Rangira alikuwa amepewa, alikuja nao kwa lile shule la kudance. Lakini sasa akakuja ati yeye ni mtu wa mikono. Dr. Rangira mwenyewe yani master wa kudance ni nani? Ni Betting Raj.
Rangeela.
Dr. Rangira, karibu.
నేను రంగీలా కాదని మీకు తెలిసిపోయింది.
Akawaambia mimi sio Dr. Rangira.
ఇలాంటి మహా అయితే అసిస్టెంట్ అయి ఉంటావు. ఓహో, Catch సరే.
Oho.
అడుగో
Dr. Rangira ndiye huyu. Nani huyo? Betting Raj. Cheki maneno shasha. Sasa ati Betting Raj ndiye sasa ati hapa basi ndiye Dr. Rangira.
అంటే ఈయనలా age Chocobar.
Dr. Rangira ndiye huyu. Okay, kamwambia welcome sana Dr. Rangira.
పట్టుకో.
నాకు వచ్చే
Mimi nina dada yangu ambaye ako na a lot of millions. Ako na over $200 million. Hey, ako wapi nimuone?
నా చెల్లి ఈ అకాడమీకి
Na ameishi kutamani kudance na Dr. Rangira.
నాతోనా?
Anafanya kazi ya kuninaru, akishikwa na mapenzi anararuaga shati yake. Ndio Dr. Rangira, ndio Dr. Rangira. Akaingia. Walikuwa nadhani kamanzi kasupu, kumbe ni manono. Sasa akinoki mtu anapasua shati ya brother yake. Ninataka huyu ikararuka. Msijali, yeye ni tajiri sana, ananunuliaga moja kila siku. Ni tajiri sana, anataka kudansi na wewe Dr. Rangira.
అలాగే sir.
Leta shati ingine mara moja, shati akavaa.
వేళ
Sasa Dr. Rangira anataka kudansi na wewe.
నేను మాస్టర్తో చేసి
Nataka kudance na Dr. Rangira mimi.
అనుకో
Okay, dance na naibu wake. Okay, diwa dance na naibu, dance na naibu. Ai, kwani mimi ndiye napewa wale watu manono manono. Tuende.
Dance
This is not dance na yeye. Ai.
Students.
Okay, Dr. Rangira amefika hapa, mafunzo inaanza rasmi kabisa. Dr. Rangira gani? Na huyu ni Betting Raj. Lakini Betting Raj nia yake ni akademu. Na huyu manzi akamnotice. Huyu mtu alikuwa amejifanya sijui ati yeye ni mwanafunzi daktari.
గుర్తు పెట్టుకోలేదు.
అబ్బో,
Oh, umekuja hapa juu yangu ama ni aje? Manzi akamwambia sikiza. Uko na kibarua. Kama ni mimi unataka uko na kibarua.
అసలు ఏం
Mimi hapana.
అప్పు
Tutaona. Manzi akamwambia watu wa rika yako.
ఇప్పుడేంటి ఈ విషయం అందరు చెప్తావా?
అంత చీప్ విషయాలు
Manzi akamwambia kama unakuja hapa kunisakanya, ukuje na njia mzuri, lakini tu tekniki twako tutagonga jiwe. Juu wakati ambapo utaambiwa udance, ufunze kudance, utadance namna gani? Lakini jamaa alimwambia sura unayo mzuri, masikio iko poa, kichwa poa, saidongi poa, miguu poa, lakini kuna kitu moja tu mbaya ndani yako.
వా, okay, head lights okay, body okay. Madam
Ha? Hapa ndani yako kuna kitu moja mbaya. Kitu gani hiyo? Hapa moyoni mwako ni kubaya. Moyoni mwako ni kubaya, hauna utu. Jamaa bado nakaribia ule demu. Irwata waliweza kumteka nyara hapa basi yule Dr. Rangira juu tu ako na haja na yule demu ndio awin ile betting. Na kuwin lazima aambiwe I love you. Hiyo tu. Lazima aambiwe I love you ili semekana basi ameshinda, amewin kwa ile betting. Mzee naye ndiye huyu, within a month lazima aweze kufanyiwa operation. Sasa Dr. Rangira ati yeye ndiye naibu, kwa hivyo watu wana dance. Wewe namna gani sasa?
ఏంట్రా అది?
Lazima uweze kufanya kitu dance yenye ni non stop, ndio tunataka. Ala,
ఒక కొత్త ప్రోగ్రామ్ చూపిస్తా. ఆ ఐటమ్ ఏంటంటే మ్యూజిక్ ఆగే వరకు డాన్స్ ఆగకుండా చేయాలి.
non stop dancing.
Are you ready?
Are you ready? Ndio, ndio. Twende shasha. Rangira na Rangira hawezi akatoa dancing technique zote, lazima ajifanye hajui. Ndio onekane sasa ati master ni mde, ndio onekane master ni mdedri. Kwa hivyo zile tekniki anatoa ni zile za kubo, zile za kubo, ili watu wasitambue yeye ndiye Dr. Rangira. Naona sasa wanafunzi waliboeka, kisha akajifanya amechoka. Naona? Lakini hii anafanya makusudi. Juu akidansi vizuri kutajulikana yeye ndiye master.
ఒళ్ళంతా పులిసిపోయింది. కాస్త మంచినీళ్ళు తాగొస్తా.
Rangeela master.
Master Rangila
నేను రంగీలా మాస్టర్ని కాదు.
నేను చిన్నపిల్లని.
Akamwambia mimi sio Rangila. Manza akamwambia mimi najua huyo jamaa ameshafanya hivyo vyote juu ananitaka. Akamwambia woi woi, usimwambie kai woi. Aki ukimwambia mimi nimetuma maisha yangu yote nitakaa gerezani. Tafadhali sitaki mtu yoyote ajue. Woi tafadhali, tafadhali ukijua menye mimi nimeteswa, mimi saa hii najifanya chokopai milionea mundu we tayari. Aki nakwambia mimi sitaki watu wajue maneno juu sitaki kwenda jela, tafadhali mambo sitaki julikane.
పట్టుకో.
Okay, tufanye deal. Si anakutesa tumtese tukiwa na wewe. Uende ujifanye umeumia mguu. Sasa hii walichora plan na manzi.
Master.
Master, mimi nimeumia mguu. Eh? Sasa nataka master original. Juu sasa naona master junior ameumia mguu. Sasa ni master original atatokelezea.
మీరు ఆగండి కేబీ గారు.
ఆగాను.
Wewe usijali, wewe unaweza tu dance na huyu. Nimeumia mguu. Tumeumia mguu? Sasa alafu watu watadance namna gani? Si wewe ndiye master wangu. Sasa wewe ndiye master wangu. No. Okay, watu classes za kudance zimeisha, endeni nyumbani.
Master,
Kwani wewe master huwezi tufunza kudance? Si wewe ndiye master? Master dance.
అవును,
Hapana, wenyewe watu wanataka kuona sasa master mwenyewe akidance. Master mwenyewe, master mwenyewe.
నీ కోరిక
Master mwenye, ndio master mwenyewe. Okay. Ile kitu iko, watu hawata dance leo, watu watadansi kuingine. Wewe si mulilipa jo, si mulilipa. Kama mulilipa, manze mfunzo kudance dance. Ala, ama mulilipa nini? Master ndiye huyu. We want?
అయిపోయావురా.
We want, we want, we want, we want.
Okay okay okay.
Okay. Kama mnataka wimbo basi kudance tutadance na dance na wewe. Eh? Wewe ndiye anataka kudance na wewe. Bas. Na dance na wewe. Sasa wimbo ulikuja kukuliwa hapa mtazamaji. Eh? Wimbo walikuja kudance. Ni wimbo ambao hapa basi uko na mpango. Check maneno shasha. Walisema wanataka master ingie kwa dance. Akawaandalia na akawapangia sasa mziki. Check maneno.
మెలకు మెలకు సిలకా నీ మీఠా పెదవే కొరకా. మెలకు మెలకు సిలకా నీ మీఠా పెదవే కొరకా.
కొడిదల బారి కొడుకా నీ కపుడే అంతటి దుడుకా.
ఏమైందో నిన్ను చూసాక ఎగిరిందే మనసు ఇరకా.
అయ్యబాబు ఎనకే పడక కొంచెమా వెరకుత పెళ్లి కోడక.
తెల్లా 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 కోడి పిల్ల, నువ్వు తల్లాడిల్లి తల్లవుతావే తెల్లా బారే కల్లా.
ఎల్లా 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 నీ వల్ల కాదు ఎల్లా, నీ లొల్లి లొల్లి చెల్లదు రోయి చిన్న చేప పిల్ల.
మెలకు మెలకు సిలకా నీ మీఠా పెదవే కొరకా.
కొడిదల బారి కొడుకా నీ కపుడే అంతటి దుడుకా.
100 టన్నుల పొగరే ఉన్నా ఒప్పు సొంపుల శిల్పం నువ్వా, రిస్కులేని ఇష్టంటే తెల్లుండదు నాకైనా.
ఏ సొగసైనా సరితూగైనా ఎవరిస్తుదు నేనేగా.
చిటికేస్తా దిగి వస్తారే ఏంజల్సే ఏకంగా. తెల్లా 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 కోడి పిల్ల, నువ్వు తల్లాడిల్లి తల్లవుతావే.
Wimbo ndio huyo, diseni moja tena maridadi zaidi. Baada ya siku mbili tena tatu hivi, jamaa wetu alikuja kufuata yule manzi. Aha. Ah, sasa mliona kudance mimi ni mdedri. Nema okay. Hawa wengine wachomoke. Kambia manzi, nilikuambia pando kudance mimi hapana machizo.
నువ్వెలాగే
Manzi wetu Shaitra, jina lake original na kuaga hapa basi bila shaka pale ni Tamana Batia. Tamana Batia ndiyo jina lake. Jamaa wetu akamwambia manzi ukweli anamtaka na hafichi.
Love.
But manzi akamwambia kama wewe ni mwanaume wa kutosha, nataka upite mitihani tatu.
Doctor పాప, గెలుపు తప్ప ఓటమి.
Jamaa wetu akamwambia mimi hakuna kitu ambacho siwezi kufanya for love. He? Kwani unaenda unaogopa utaninoki ama namna gani? Hatujamaliza kubonga na unaenda. Manzi akamwambia sikiza. Nimeona wanaume wengi ambao wananitaka. Usione kama wewe ni special. Na kama wewe kweli ni mwanaume na nusu, nitakupa mitihani tatu. Ukitoboa zote tatu, then nitafanya venye ambavyo unataka.
నువ్వేమైనా అనుకో,
We make a deal. Okay, sawa, mitihani tatu. Ya kwanza akamwambia, ya kwanza lazima ukuje mbele ya mabodyguard wangu, mbele ya baba yangu, uniletee barua uniambie unanipenda.
family అంతా
Mtihani number 1.
Love.
Unajua baba yangu ni Notorious Berale.
నీకు
Ukuje mbele ya baba yangu uniletee barua na uniambie unanipenda. That is, hiyo ndio hapa basi mtihani number 1. Kama unanitaka, hiyo ndio mtihani number 1. Babangu akiwa na ukuje leo jioni juu tunaenda supermarket. I wish your body bad luck. Imagine akuja kwa na unaona venye babake nenaga na mabodyguard. Sasa jamaa wetu amletea manzi barua ya kumwambia anampenda. Manzi ndio huyo. Wakiwa hapa basi na Notorious Berale. Notorious Berale ndio security nayo hujawahi ona. Punde si punde manzi alishtuka. Mwanzo ndio huyu betting Raja. Kwa maneno shasha. Haya huyu kwani ni Kemoda? Una we ndio wetagwo Bea sijui Berale. Ndio. Wewe ndio unaitagwo Berale, ndio. Abia wajiga wadoa hizi bunduki, niko na story na wewe jo. Si ati oh. Haya. Ebu ngojeni huyo mtu akuje. Haya, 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 haya. Haya. Betting Raja. Ni dangamanya. Notorious Berale hajawahi hata ota kitu kama inaweza tendeka. Hajawahi ota kitu kama inaweza tendeka. Kwa nini uko na mabodyguard wengi namna hii hivi? Kwani wewe ni muoga Berale Notorious ama namna gani? Eh? Unaona kuthesoyo huyu nitadunga kambua sadhi nyamaza. Kenya mjui mimi ni nani eh? Eh? Mimi najua huyu ni Berale. Eh? Unataka goja tujue huyu ni bangi gani. Unataka nini? Manze mana Berale kuna venye yani jo nimenokiu manze wako. Nimeamua kumshow tu life mbele yako jo unacheki. Sasa yani si ati oh.
Straight forward.
Straight forward eh?
మీ అందరి ముందు మీ
Mbele ya kila mtu na mbele ya yeye. Nimekuja kukuambia I love you. What? Haya.
Baby, दूध में चावल मिले तो
Ninakupenda sana.
और तुम जैसा प्रेमी मिले तो
Na nimekuambia hivyo life mbele ya baba yako. Na hii barua ni ya mapenzi.
Love.
I love you. Ona punda si punda kwenda kuuawa. Faster faster kwa bwaga mavitu zikakuja mbio mbio. Hey, hii ni TV ni kipindi. Mbona usijali hii huyu jamaa tunachezaga kipindi, tunakuwa kipindi ni kipindi tunacheza, ni kipindi ni vipindi za kuigiza, si ati alikuwa serious. Hiki ni kipindi cha kuigiza. Berale, sasa hii kipindi itaoneshana dunia mzima. Hii kipindi umeingia box, hii ni kama naswa. Sasa umenaswa. Hey, umenaswa. Akauliza nani director wa hii kipindi?
ఈ programme director ఎవడ్రా?
Ako wapi director? Ndio huyu. Kipindi inaitwa Naswa. Na sasa Notorious Berale umenaswa na umepatiwa zawadi ya Omo.
sir ఈ నొత్త
Okay, osheni director na hiyo omo yake. Akaoshwa na omo. Kai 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 kai, nimeoshwa mpaka mapua. Walimdanganya Notorious Berale ili asiue jamaa wetu, akadanganywa ati ilikuwa ni kipindi cha Naswa. Ati na director alikuwa ni Dr. Lengera.
Yeah.
Sasa Dr. Lengera alioshwa na ile omo mpaka kwa mapua. But all the same, jamaa wetu Ametoboa test number 1. Leo aliambiwa kuna test 3. Check maneno shasha.
అక్కడ జరుగుతుంది.
ప్రాక్టీస్ కి టైం అవుతుంది.
Good.
Okay. Endeni mka practice kudance. Alikuja kapata manzi. Kamwambia ehe. 1 down, 2 to go.
Cheap గా ఉంది.
Akaambia ni cheap. Ha? Kujifanya ati sasa wewe ni wa kipindi cha Naswa. Ah, nani hawezi fanya hivi? Hata kama ni DJ Afro angenikatia hata design nyingine poa.
Common sense apply చేశా.
Akamwambia hii mimi lazima, akaambiwa sasa test number 2. Lazima ufanye kama mwanaume. Ha? Tulifanya kama mwanaume. Ufanye kama mwanaume. Nini? Uniletee maua kwetu nyumbani. Ukuje na maua uniletee kwetu nyumbani. Na usijifanye ati ni kipindi, ukuje sasa kama mwanaume.
తెస్తావా?
Unaonaje? Sawa? Sio ati kesho, leo jioni nakuja kwenyu na kuletea maua hadharani mbele ya mabodyguard wako, mbele ya kila mtu.
కొట్టొచ్చు, నువ్వెవరినైనా కొట్టొచ్చు, కొట్టకూడదు.
Uko na uhakika?
Fitting అదిరింది.
Hakuna shida, maua nitakuletea leo.
Drop అయింది.
Mabodyguard nini? Mwenye atajaribu kusimama hapa basi kwa njia yangu ataona moto. I wish your body bad luck. Manzi alimtakia bad luck. Cheki maneno.
Again, I wish you very bad luck.
Thank
Again, I wish your body bad luck. Sasa jamaa wetu unasemaga kemoda unakosea. Aliamua kupelekea manze maua live kwao nyumbani. Kwao nyumbani. Security. Jamaa wetu vuka na geti design kama hiyo shasha. Mnadhani milioni 2 zinapatikanaga hivi ati hivi hivi ovyo ovyo? Bash. Akawachilia pikipiki. Cheki. Cheki design ambayo anakuingilia sasa. Cheki maneno. Akacheki mabodyguard. Aka mabodyguard kama 24. Ha, mpaka sasa ni wewe tena mtu wa kipindi. Unataka nini leo? Ni kipindi gani mko nayo? Juzi ilikuwa ni Naswa.
కొంచెం
Ati Naswa. Sasa wacha nikuulize. Ni aje mrembo kukunoki nayo? Akopoa. Akatoa maua. Uwa goja. Mama mama kila haha. Kanyanga ndani. Ati hita mama mama na inioro yako. Jaribu kanyage hapa. Jaribu na hapa na mapua yangu kanyaga hapa. Sasa jamaa wetu, jamaa na hapa kabisa. Alafu pale anaambiwa ati akanyange, akakanyanga. Kama we ni mwanaume, kama we ni mwanaume kabisa kabisa, kama we ni mwanaume, kanyanga hapo. Dharia jata, okay. Nimekanyanga. Goja, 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 goja. Watu akatoa mabunduki. Goja. Sasa huwezi kanyaga. Ati siwezi kanyaga. Si nimekanyaga. Nini ni baya na huyu?
Okay.
Unanichekelea nini? Hebu angalia wewe. Mimi ni kama mwanaume kamoja. Nyinyi mko watu 84. 1 2 3 4 84. Na nyinyi wote mko na bunduki. Kama nyinyi wanaume, wekeni bunduki chini. Kama nyinyi wanaume, wekeni bunduki chini. Tuone mimi na wewe nani mwanaume. Ke, nogo, wekeni bunduki chini. Wekeni bunduki chini. Sio kuweka tu, acha tuweke kwa paper bag ndio aone hatutamutadha. Huyu tunagotha kugutha. Bunduki zote wakaweka kwa paper bag. Zote bunduki wakaweka, hata tumetupa na wakatupa. Bash. Mumejifingisha. Wanaume. Umefanya one very big mistake. Mnaweka bunduki chini. Bunduki mnaweka chini wasi. Bunduki mnaweka chini. Mnajikosea. Nimeletea manze maua na lazima nimpe. Nimekuja kuletea manze maua na kwa hakika lazima nimpe. Why? Cheke maneno. Hii maua lazima nipelekee manzi. Manzi ndiye anapenda. Oyoyo. Maua ni ya yours. Nong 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 nong. Nikawachiwa yo yo yo. Inda. Huyo rushwa kando. Wa. Aka aka aka. We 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 we. Yuaitwa Betting Raja. Mwingine ndio huyo mbio mbio. Akerwa ya makagari. Fanya si masota. Akerwa ya makagari mwenzake. Shikeni hiyo maua, chukueni maua, maua ndio kila kitu hapa. Wengine wakatumwa. Maua ndio hiyo. Mwenye ni mwanaume basi na akaichukue. Mwenye ni mwanaume kutosha basi na akaichukue. Cheki maneno. Mwenye anaamini, mwenye anaona, mwenye anajitambua na anajua yeye ni ndume kutosha, azuie nifikishe hii maua. Inda akaingia kwa nyumba yake Notorious Berry. Akaingia kwa jumba lake Notorious Berry. My dear, test number 2, maua ndio hii kwenye nyumbani nimeileta. Hi, I love you. Ha!
Wewe ngoma hii.
Raj, betting Raj, Come risk జ్యాదా.
Jina langu ni Raj. Betting Raj. Kimapenzi mimi ni mwalimu wa mimi ni mwanafunzi wa DJ Afro. Mpaka Manza akasema huyu Afro atatoka wapi kama huyu ni mwanafunzi wake? Wacha naye Notorious Berari afike. Lakini kuna mlimo wa gukoma. Kwani kuna ugonjwa wa kulala ama namna gani? Babara itwekiritwo guku uria tutari twekirwo. Ati nini? Tumeonwa wao venye hujaiona. Oiga hata kunago. Tumepigwa vita papa. Toka unaonesha for example na mimi haya. Mnene for example. Ni ukweli mkubwa tumegogwa kugogwa. Ashalala. Mpaka Manzi akaanza kumnoki jamaa wetu shisha. Manzi, this guy is one in a million. Walikutana na Manzi star kama yuko na kuanguka akamshikilia.
చూసావా,
Naona venye sasa ninakuangusha eh.
ఇది flower నాకు దగ్గర అయింది
Ya tatu sasa. Ulionaje?
తెలివిగా letter
Enyewe ulijaribu, tuseme ulijaribu, lakini hiyo sio ati kujaribu sana. Ulileta babangu akuwa hayuko. Haya. Ulikuja babangu akuwa hayuko.
ఎక్కువ. ఈసారి నేను
Kamwambia sasa hata kama babako hakuwa. Nilikam.
కాదు, అంతా తీసుకెళ్తా.
Nikafanya kila kitu. Ya tatu nataka nifanye nini? Jamaa akamwambia sasa wacha nikwambie ya tatu. Nitakutoa kwa security yako, nikupeleke pahali. Hutajua venye utatoka, lakini siko na security, utajipata tukua na wewe pahali, tukua na wewe.
ఎందుకు
Hiyo ndio test number 3.
కాదు.
Nitakuwa nimetoboa. Nikuchukua, hutajua venye nimekuchukua, lakini utastukia hauko na security, tuko pahali mimi tu na wewe peke yetu. What do you say about it? Lakini this time round, Manzari amwambia hicho ni kitu ambacho haiwezekani. But kama unaweza nitoa kwa security ya babangu, nijipate niko na wewe pahali tukuwa na wewe peke yetu. Then jamaa akamwambia then tushinde na wewe kutoka asubuhi mpaka jioni, ndio nitakurudisha kwenyu kwa babako. Hey, I wish you good luck. For the first time akamwambia I wish you good luck. I wish your birthday good luck. Sasa hii betting ndio deadly kabisa. Ati atamteka nyara manzi, ashinde na yeye the whole day, kisha amrudishe kwa babake the Notorious Berari. Huyu naye anakuwaga wakili wake Notorious Berari. Sasa Sadhi alinyang'anywa mamlaka ya kuwa in charge of security. Sadhi alinyang'anywa mamlaka ya kuwa in charge of security, ikapewa mtu mwingine. Sasa hebu tuone kama jamaa wetu atatoboa sasa. Tuone kana kwamba Bishi ataweza kutoboa. Cheki maneno. Kumteka nyara manzi. Dinga lenye lilikuwa limebeba manzi, maskini wakakuja wengi. Woi, tupatie, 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 tupatie. They're just poor people. Ni mamaskini tu. Wakaendelea na msafara. Cheki maneno. Haya, wakaenda wakaenda. Kumaliza kama dakika 10, manzi akashindwa kwani msafara wa gari zake umeenda wapi? We driver, kwani unaenda wapi? Come on driver, stop the car. Modo ni Raj.
Madam
Betting Raj. Ulichukua namna gani? Akaambiwa wakati maskini walikuja, tulichomoa driver kiplani, akachomolewa na mamanze kuzubazuba, nikachukua gari na nikaingia. Kisha gari ingine ikakuja hapa, ikaingia. Gari ya wale hapa basi machukupai watatu ikaingia na msafara ukaendelea. Unaona msafara ukaendelea stare kama hiyo. Sasa watu waende kufungua, wanasikia wamebeba wahubiri. Akumio Yesu. Aya wewe. Mwathani akumio muno. Yesu anawapenda. Yesu anaweza geuza mawe iwe jiwe ama jiwe iwe maji. Ai, how comes? Nikawi. Sasa Mungu anawapenda sana. Msiwe na wasiwasi. Hii ni mambo ya Mungu na tutawaambia sisi ndio wana Jehovah Witness wenyewe tumekuja kuleta atiathi akachukuliwa na nani? Kaimwina ngoma anaweza hata itakuwaje? Lakini akambosha kuwa mwanzo tayari manza ametekwa nyara. Notorious Berari katokwa na wazimu shasha. Test number 3 jamaa wetu amepita. Kai ai abana. What? Manze for the first time amepata freedom. Hajawahi jipata pahali kama hapa bila security. Sasa ako hapa bila security. Vizuri tena tu sana. Hey. Mpaka hapa basi manze mwenyewe akacheki akasema, enyewe kuna wanaume lakini huyu.
మామూలుడివి కాదు.
Atuniambia master wako ni nani? Yeah, ni DJ Afro manze, ni DJ Afro.
College
Ndiye master wangu. Hii mambo ati ukitaka demu unashindwa, sisi hatujawahi shindwa. Ukitaka unampata jo. Manze akamwambia ni kweli kabisa, hakika kati ya wanaume Wewe ni mwanaume. Akamwambia wacha kuwa mwanaume, sasa tutashinda na wewe kisha nikurudishe kwa huyo Notorious babako. We! Manzi hakuamini. Walishinda the whole day. Walishinda pamoja the whole day. Notorious Berari ametoka na wazimu. Mtoto wangu anawezaje kupotea? Eh? Mtoto anawezaje kupotea namna hiyo? Punde si punde ndio huyu mtoto akiletwa. Ndio huyo ule. Mpaka wamekosa kitu ya kusema. Alichomoka na bunduki mbio mbio. Security ya watu wengi zaidi ilikuwa zenye wizi. Manza ameletwa. Hey, goja wewe tokeni. Mnawachilia mtoto mnamwacha huko kwa barabara. Goja sere nyinyi. Nyinyi ni mabodyguard wa aina gani? Unajua Manza alikuwa ameibiwa na chokora. Mimi ndiye nimemuokoa. I'll kill you. I will kill you. Munene unasema kuniua. Chokora ile siku da kule mudu urenda. Utadha tadha. Wale choko ni uongo, ni uongo. Ati uongo. Wewe ulikuwa wapi? Munene. Huyu anasema ni uongo. Manza ametekwa nyara na machokora. Machokora wa mtaani kama 50 walikuwa wanataka kumlipa. Si angekufa? Kama sio mimi nikakuja venye nilichapa hawa juzi. Si ndio ulituchapa juzi. Sidanganyi venye niliwachapa juzi. Hivyo ndivyo nimechapa chokora. Nikaokoa huyu dem, sasa nimemleta. Imagine mabodyguard hawa wote chokora wanateka nyara manze. Alafu niambia ni watu wanafaa kuwa kazi. Goja.
ఎవరు?
Yaani machokora. Ndio nimewapa pita vita ingine nikagoga kama baya bovu. Si nilichapa hawa juzi. Nilikuwa nataka kuomba kazi. Ni uongo, hakuomba kazi. Alikuja akaingia akapeleka maua. Huyu mtu ni hatari. Hebu sikiza. Nilikuja hapa kuomba kazi. Nikawacha nimewatandika. Sasa manze naye ametekwa nyara. Nikachapa chokora. Unaona? Nikaokoa manzi. Hawa watu wako wote unafaa wafukuze. Hakuna kazi wanafanya.
Employment.
Imagine mimi nilikuwa peke yangu nachapa chokora hao wote. Na naokoa huyu dem. Hawa wanafaa wafutwe kazi.
సరే,
Ni hakuna kazi mnafanya. Siku nyingine msiachilie manzi atekwe nyara na chokora. Munene, unaweza nipatia kazi ufute hawa watu wote. Tumia. Huyu jamaa aliwachapa juzi. Kwa hivyo ni kweli amechapa chokora. Manzi akachukuliwa. Na Notorious Berari akaamini. Sasa lile jambo likamtia manzi wazimu gai. Huyu jamaa kujitetea. Huyu jamaa basi kuzubaisha kila mtu. Na kisha anageta we munene. Munene. Munene huyu jamaa alitoka wapi? We imesemekana kuanzia leo hii mimi ndiye sonko wa security. Wewe ni jogopai. Ala, siku nenda siku rudi. Maridadi apozi kibisha. Hebu tukuje kupata sasa mudhee fulani. Bairedi. Kuna mudhee kwa jina hapa basi la Bairedi. Bairedi ndiye huyu. Bairedi ni mkuu sana kwa serikali. Alikuja kumdungia hapa basi a Notorious Berari mawasiliano.
అట్లా
Akamwambia hapa basi sasa wakati umefika. Ni wakati wa nini? Tutakuja kujua ni wakati wa nini.
నా మనసు
Bairedi alimpigia Notorious Berari mawasiliano na kisha wakaagana wataweza kupatana. Lakini Notorious Berari akaanza kudai sasa lazima manzi afungiwe na hata asirudi kwenda kwa zile mashindano za muziki. Asirudi kwenda hapa basi kwa nini? Kwa ile music festival. Mwanzo huyu mzee kwa jina la Bairedi wakiwa na Notorious Berari kuna namna wanataka kumtumia yule manzi. Kwa hivyo Berari akamwambia manzi asirudi kwenda.
ఏర్పాటు చేయగలరా?
Wakati huo huo nao madaktari wanadai sasa siku zinawadia, na kwa hivyo mzee lazima afanye operation haraka haraka iwezekanavyo, mwanzo muda unayoyoma.
Hello,
Alright. Sasa naye James alimdungia mawasiliano jamaa wetu, akamwambia jamaa wetu, hauna bahati, manzi hatarudi kwenda dancing classes tena, kwa hivyo hutawahi muona tena, you'll never see her again.
కి మీ father life
Na siku bado zinayoyoma.
ఉంది. Ready to face it. Bye.
Bye. Sasa atapata manzi wapi? Na bado manzi hajaimwambia I love you. Licha na kuwa jamaa amepita mitihani zote tatu. Licha na kuwa manzi amepita, majamaa wetu amepita mitihani zote tatu za ule manzi, amebakisha tu kuambiwa I love you. Aambiwe I love you mbele ya James. Sasa jamaa wetu alimpigia mawasiliano.
నుంచి నీ phone try చేస్తా.
Kwani kulienaje my dear?
అదో పెద్ద story.
Manzi akamwambia nimeshafungiwa, sasa hapa sitawahi weza kuchomoka. Lakini manzi akamwambia sikiza, wakati tunakuja kusherehekea mwaka mpya, nitakuja kwa hizo sherehe za mwaka mpya. Hapo tu ndipo tutapatana. Na hapo, si uliniambia unataka tu nikwambia I love you. Hapo nitakwambia I love you. Mwanzo siwezi nikachomoka hapa tena hadi kwa sherehe za mwaka mpya.
కొంచెం
Na tukisherehekea mwaka mpya, nimekupromise nitakwambia I love you.
టైంకి నేను నీకు I love you చెప్పి నీతో కొత్త జీవితానికి welcome చెప్తాను.
ఆ క్షణాల కోసం ఈ క్షణం నుంచి వెయిట్ చేస్తా.
Wakameka deal maridadi, wakameka deal. Sasa alipigia James mwashirino akamwambia, sikiza, utayarishe pesa mwanzo kwa sherehe za mwaka mpya, Manze anakuja kuniambia ananipenda. Kwa sherehe za mwaka mpya Manze anakuja kuniambia ananipenda.
అంటే boss,
నీకు ఒక shocking news ఇద్దామని.
Put the money ready.
December 31st night exact 12 o'clock ఆ అమ్మాయి నాకు I love you చెప్పడానికి dance డబ్బు తీసుకుని అక్కడికి వచ్చాయి.
December 31st. Weke pesa standby.
చూసి
Manze anakuja kuniambia ananipenda.
పడితే కానీ
Kwa hivyo pesa zangu ziweke standby. What? James. Itakuwaje? December 31st saa 6 kasoro dakika 10. Hapa ndipo milioni 2 zinatokelezea sasa. Hapa ndipo jamaa wetu anangojea milioni 2 zitokelezee shasha.
లేదేంటండి?
Haya, check maneno. Notorious Berari amefaulu kabisa kumficha Manzi. Kwa hivyo alikuwa hapa basi na security yake, security iko tight mpaka ukileta maji ya kukunywa inaangaliwa. Hadi maji ya kukunywa inaangaliwa. Haya, wakati libaki dakika 2, jamaa wetu naye ako hapa sasa, dakika 2 apate milioni 2.
కావస్తున్నా, త్వరగా పోయి అమ్మాయి.
Alright. Wakati sherehe zilikuja kufika sasa, sherehe za mwaka mpya, watu wameanza kupiga hapa basi makelele na kadhalika. Watu wameanza kusherehekea. Lakini Manze kwenda kuitwa hayupo. Makosha. Manze kwenda kuitwa atakuja kule keki na wale wengine, ameshachomoka. Notorious Berari akatokwa na wazimu sasa. Notorious Berari, Notorious Berari akatokwa na wazimu. Kumbe Manze ndio huyo mbio mbio akakuja akapata jamaa yetu akamwambia, unajua namna gani?
ఏమైంది?
Wazazi wangu washajua sori kutuhusu mimi na wewe, na hakika ndio nimefungiwa, na sasa hutawahi niona tena. Nikienda na wao hutawahi niona tena. Na ndio huyo amefuatwa mbaya mbovu. Manze kamwambia tuhepe, lakini kidogo why majangili kibao wake Notorious Berari. Na nyakati ni za usiku usiku. Wewe ndio unafanya watu wafutwe kazi. Wacha nigoge hawa wanaume waniogope. Wakati wengine nagogaga na huruma. Angalia huyu pale ataokotwa. Patwa dundi. Akavunja damu na mapua na akanyamba dengu. Kuvunja damu na mapua na kunyamba ndengu. Wase, milioni 2. Mnasikia kahadithi ka milioni 2. Wasi mnajua milioni 2 ni kusema nini? Kisha mnaleta mchezo. Mnasikiaga milioni 2 kisha mnaleta mchezo. Lakini sasa wao Notorious Berari ako na connection bake wanapolisi. Jangili chukua. Manze ninaenda na yeye, mpende msipende. It's all about money here man. It's all about money. Pesa za hospitali. 1, 2, 3. Wa ashalala. Yuaitwa Ram Charan Teja. Daga. Chukua mateke. Unachomolea daga, unachomolea nani daga? Chunga. Manza kastuka kuona zile visu ambazo ziko mtaa. Visu ambazo ziko mtaa shasha. Hadi Manze mwenyewe anashtuka. Cheki maneno. Betting Raja. Majangili wake Notorious Berari. Ai, wako wengi bana na wako na masiraha. Chukua pikipiki shasha. Ile boda yake pata huyo. Ngi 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 ngi. Ikawaka moto. Wase wase wase. Jamaa anawaka moto akinyamba, badala unyambo ipoesha moto inalipuka. Analipuka manzi. Unyambo inaongeza moto pressure. Why? Majangili ni wengi hawachunga bana, washamzingira tayari kijana wetu Ram Charan Teja. Lakini Ram Charan Teja ni nani? La Ram Charan Teja, General Cinema Betting Raja. Asante sana. Maridadi, simu yake ikaanguka. Aka twende bado. Lakini Manza akamwambia tuhepe, babangu anakuja na anakuja na wanapolisi. Akaambiwa bado. Gurudumu chuma na gurudumu ambalo linawaka moto. Either muache niende na Manze gigigigi Saidong, ama mkipata Cha mtamakuni. Aidha muache niende na manzi ama mkipata cha mtamakuni. Wana polisi na wao Notorious Berari wanakuja mbio mbio. Hey, waka huyo kando, tuhepe, ndio huyu babangu, ndio huyu babangu manze, tuhepe. Chukua bunduki life na machungu, akatarget manze, cheki target manze, mashalala, karibu amuue. We sasa nataka kupiga mtoto wako marisasi, hata kama ni hasira, punguza hasira, ataua mtoto wako.
అవును, ఎవర్రా కూతురు?
Sema sio mtoto wangu. Huyu sio mtoto wangu, huyu ni utajiri wangu. Ati utajiri, utajiri kwa nini? Acha kuniuliza utajiri nini? Huyu sio mtoto wangu, huyu ni utajiri wangu. Sikia! Notorious Berari akiwa na machungu mbaya mbovu. Notorious Berari. Lakini sasa ule mwanapolisi alishindwa. Ati huyu sio mtoto wako, huyu ni utajiri wako. What do you mean? Lakini apende asipende, jamaa wetu amechomoka na manzi. Notorious Berari apende asipende. Wa! Sasa alianza kutafutwa kila pahali. Weko wako wapi? Sijawaona, hata sijawahi sikia. Kila pahali picha ikawekwa, kila sehemu surrounding. Wanapolisi wakatumwa hapa basi bila shaka pale vikosi polisi guard, wanapolisi wa msitu pia wakaweza basi bila shaka pale kupewa onyo, hawa watu wakionekana wakamatwe. Siku nenda siku rudi, Erwa Notorious Berari yako na connection, manzi atafutwe, jamaa wetu atafutwe na wanapolisi, mama senari, majangili. Wakili wake naye ndiye huyu lawyer, wakili ambaye basi amekuwa akishughulika na mambo yake Notorious Berari siku nenda siku rudi. Kila pahali kumewekwa roadblock, picha zimewekwa kila pahali. Hawa watu wakionekana mara moja hapa basi bila shaka pale apigiwe simu Notorious Berari. Lakini hebu cheki huyu wakili, wakili anajua pahali manzi alipo. Huyu lawyer sasa.
Uncle చెప్పండి.
Haro uncle akampigia simu akamwambia fanya hivi, hakuna mtu anajua pahali mupo, kwa hivyo ile kitu mtafanya utupe hiyo simu juu inaweza tumiwa kwa trace, inaweza tumiwa kuwakamata, na kwa hivyo utupe hiyo simu.
అలాగే.
Sawa sawa uncle. Wa, na ni wakili wake Notorious Berari, ni wakili wake Notorious Berari. Sasa manzi alienjoy for the first time, she's free for the first time in her whole life. Mara ya kwanza kabisa, kwa mara ya kwanza kabisa tangu utotoni mwake, this time ako na freedom. Lakini jamaa yetu ako na stress.
ఆనందాన్ని
Ni nini sasa? Na, sasa mimi ni wako forever.
నిన్న
Wako bia. Unaniambia umekuwa wangu sasa ukijua maana. Nilikuambia twende na wewe pahali uniambia I love you mbele ya mtu. Sasa hebu angalia, mimi ndiye najua venye natonyelea wewe hujui.
Babu.
Lakini sasa si nitakwambia mbele ya majani, mbele ya msitu, mbele ya nyasi, mbele ya wanyama wote. Nitakwambia I love you. In fact I love you. I love you nimeshakwambia. I love you. I love you. Dragania, haunifurahishi. Ero jamaa yetu anafaa kuambiwa I love you mbele ya James. Sasa James hayuko, kwa hivyo pesa hazipatikani. Ai, ile dala sasa lile jambo linamtia wazimu. Mwanzo kumwambia I love you.
ఆగా.
Goja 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 goja. Wakati wa kuniambia I love you bado. Ni kweli unaniambia na ni vizuri, lakini kuna sehemu. Sasa Manzi anamuuliza kwani kukupenda si ni wewe napenda, kwa nini mtu mwingine asikie? Wakiendelea kujadiliana, chopa we chopa bana, majangili wameweza kukomboa hadi chopa. Itabidi sasa jamaa wetu Betting Raj aweze kujificha we mpaka chopa tikuseu. Kumbe nao mabeste wake woye na Rasinu na Bobby mpaka Dr. Angira walikamatwa. Ndio hawa. Ui, kai nilikuja ikazi ya nini?
ఎవరు
Wewe mbona unakalia kiti wengine wakuwa chini?
నా వైపు చూస్తా.
Ni juu hakuna tofauti, juu ni siku tu ya kukufa. Sasa wacha tu nikalie kiti.
చంపేసేయండి sir.
Ako wapi Betting Raj?
నువ్వేందిరా పైన కూసుంటావు?
యాడైతే
Kamwambia sasa unasema Betting Raj, mimi nikutekwa, nilitekwa nyara na hawa watu I swear. Mimi niko na shida mingi sana.
Mail చేసి
Oh, akakuteka nyara, akakwambia atakuweka ndani.
Sir.
Si ndio? Wacha tuulizane. Sie ameteka manzi wako nyera, wewe umefanya nini? Nogo, unauliza nani? Unauliza nani swali ya ujinga namna hiyo? Ha? Ako wapi? Mimi hatujui, hatujui. Oh, akina Bobby Naran na simu.
sir వాడికి
Wanasema sisi haki hatujui, hatujui. Pengine ulize Dr. Agera. Enyewe wewe juu, si wewe ni sonko. Unafaa kuwa unajua pahali hapo. Sasa sisi tunatuuliza tufanya nini? Hebu leta simu yako. Eh, kwani hauna simu? Leta simu yako. Oh, sorry.
ఆడు చెయ్యండి sir.
Hawezi nipigia mimi, hata sio best yake. Unajuaje hata kupigia? Aya yake huria ditau. Ha? Mimi hawezi nipigia. I swear hiyo simu utakaa nayo na hata waipiga. Kama ni simu hauna sonko, sema tu nikupee yangu. Otherwise hatapiga. Haya, kadai atakaa na simu yake Dr. Rangira. Sasa taabu. Wenye wako na taabu ni hawa sasa. Taabu, shida na masumbuko. Juu jamaa wetu anafaa kuambiwa I love you mbele ya James ili apate pesa. Wagirire ujira I love you, ulifaa kuniambia I love you mbele ya watu. Alafu sasa naye jamaa wetu simu yake, simu ya jamaa wetu Betting Raj ilianguka wakati alikuwa anapigana na magaidi. Sasa pia yeye hana simu. Kumbe sasa upande mwingine ndiye huyu sasa jamaa fulani anafanya kazi kwa radio. Ni Jeff Kuria wa huko. Alikuwa anatafuta pale anaweza kukulila mondo. Sasa akabeba kadema kakapeleka kwa msitu.
నేనేదో long అంటే
Unaona? Pikipiki ikaisha petroli. Jetagwo Jeff Kuria. Mundu wa wendo. Na nilikuwa natafuta pale tunaweza enda romantic. My dear. Punde si punde nao sasa wakapita.
Hello.
Vipi?
Chaitra.
Sasa naitwa Saitra, mimi naitwa Betting Raj.
Guru.
Okay, na mimi ni guru yani master. Oh, wewe ni Jeff Kuria wa Inooro. Jeff Kuria wa Inooro FM. Jeff Kuria, mimi ni shabiki wako sana. Na sio ishine iliyo shiakoa.
FM లో
Uko na manzi mrembo sana baka ni kama mkonyonyoni kidogo sana. Kata kile cia monene. Hey. Boss. Kamwambia mimi nakuwa shabiki wako sana. Augigethikiriria gipindi kiriku kikiogorotini Jeff Kuria. Si unafanya nini? Niwe shiria.
శిష్యుడు కదా.
Nisaidie na simu yako.
Free.
Na usiwahi sahau mimi ni Jeff Kuria. Haya, Jeff Kuria akapatiana simu yake. Kupatiana simu yake, jamaa wetu akaamua kupigia hapa basi. Kupigia Nara hashiki simu. Akapigia Bobby. Bobby hashiki simu. Akapiga simu nyumbani, hakuna mtu anashika simu. Kwa hivyo akaona sasa wacha apigie nani? Dr. Rangira. Mwanzo nataka kujua basi mabeste wake wako namna gani. Mwanzo simu zote zenye alipiga mpaka home hakuna mtu alishika. Ikabidi apigie nani? Dr. Rangira. Na Dr. Rangira hawezi taka ionekane amepigiwa simu.
తిరగకపోతే కుదురుగా కూర్చొని మాట్లాడుకోవచ్చు.
Mimi niko na hakika jamaa atanipigia simu. Tumia.
Sir.
Sasa unashinda ukinikoka kama kuniua si uniue tu mara moja. Siku moja utagongwa tu na mtu. Ndio hii simu. Kuangalia ni unknown.
కావాలంటే చూసుకోండి.
Ni unknown, ni unknown.
మాట్లాడు.
Okay, ongea na yeye.
Sir మాట్లాడతాం.
Sasa unaniambia wewe ongea na simu, unajua hapa ni kwake Berari. Jamaa yetu akajua ametekwa nyara na Notorious Berari. Mimi sikujui, unapigia mteja ambaye hakujui tafadhali. Tafadhali, tafadhali mimi sikujui. Wewe ndio unatafutwa, mimi sikujui. Okay, patia mwenye ananitafuta simu. Guy, mimi simujui. Unajua hapa ni kwake Notorious Berari. Ndiye anakuambia umpatie Notorious Berari simu. Wewe ni mwe mundu wetagwo Notorious Berari.
ఏదేదో వాగుతున్నావు, కనుక్కో.
Endelea kuongea na yeye tujue pahali yako.
ఇప్పుడు
Okay, Notorious Berari yako hapa, anauliza wewe uko wapi? Nogo. Wewe uko wapi na mtoto wangu?
మాట్లాడితే
Sasa una shida ukiteka nyara watu ambao hawajakukosea, una shida kuniteka nyara mimi kwa nini? Eh? Niko hapa na niko na mtoto wako. Kama wewe ni mwanaume, kuja unishike. Wacha kushinda ukisumbua watu wenyewe wa ati mtu mgonjwa. Kuja udeal na mwanaume. Nakwambia ukimguza wewe, wacha kumguza. Sasa hata ni squad ya 18. Akiwepo pale nitakushika nitakukatakata hivi. Okay. Jaribu unishike ndio ufikirie mambo ya kunikatakata. Sasa hata hujanikaribia kunishika utanishika namna gani? Toto wewe. Gai!
నువ్వు అరిస్తే
Wacha kushinda ukishout. Niko hapa. Niko na yeye. Kuja unishike.
పడకండి.
Tafadhali wacha kukasirika, wacha kukasirika. Wacha jue venye ambavyo utafanya. Ni yule wakili sasa. Na huyu wakili sio mwaminifu kwake Notorious Berari.
Incoming number.
Sio mwaminifu kwake Notorious Berari. Hawa na wanyinyi. Mnene sasa unaona sisi hatuna makosa. Hata hamna makosa. Sasa ile kitu nataka mtengenezewe maji ya machupa muoge nayo. Guy, maji ya machupa muoge nayo. Woi! Jeff akarudishiwa simu yake. Usiwahi hata pikipiki yangu naweza wape. Si haina mafuta hatutaki pikipiki. Okay. Na mtu msiwahi sahau na mimi.
Mudu ni Jeff Kuria of Inooro FM. Sasa Jeff Kuria kuona polisi, na simu yake ndio imepiga simu, polisi wakapewa direction. Akasema wote ni mashabiki. How are you ni? Mimi ni Jeff na huyu ni kitu ambaye na piki imeisha mafuta, sasa tunataka mafuta. Oh, kwa hivyo nataka serikali kupatie na mafuta eh? Niye Jeff Dung Dung.
కానీ పేరేమో
Yay!
పాప Paparao the love
Mimi mtu anakuaga kwa redio.
ఊరు.
Oh, kwa redio kwani unisikizagi Jeff Kuria, na hii ni chakula yangu. Sasa unaonaje?
పడిందా
Nako poa. Si ndio? Kwani hujaisikiza kipindi yangu wewe? Wewe hata kusalimia polisi, yani watu wa kitu kidogo ataanza kunitisha kitu kidogo, na wewe ndiye kitu kidogo tunaweza patiana.
నువ్వు?
Okay, kuna mtu amepiga simu na simu yako ni nani? Ah, huyo ni mwanafunzi wangu, ananisikizaga.
Hyderabad.
Okay. Sasa kuna simu imepigwa. Sisi kama serikali, huyo mtu mwenye amepiga simu ako wanted.
Bro.
Okay. Sasa tunataka hiyo mtu utoe pahali umeweka yeye. Ah, mimi nilikuwa kama Jeff Kuria, huyo mtu ameenda. Ati kitu gani? Ameenda akatuacha hapa tuna relax. Kwa hivyo wewe na huyo mtu ni wakora? Ah, mimi siwezi kuwa mkora, watu wananijua. Wewe ni mkora? Ati mkora. Ha! Pigwa kofi. Oi. Jeff Kuria huku aligongwa wao. Imagine wewe ni mimi, mtu akuje akuombe simu, apige simu, alafu aende. Sasa itakuwa pekerwa kofi ingine.
యారా
Utatoa huyo mtu kijana. Unasikia eh? Serikali kuna mkono mrefu ukamata mpaka mtu kama wewe. Hebu inua hii kitu. Tafadhali inua saidongi yako. Na hapa kwa saidongi yako. Mimi huyo mtu si na hapa kwa saidongi yangu. Unacheza na serikali eh? Kijana unacheza na serikali. Unaapa na saidongi yangu, manyunguruzi yangu unaapa nayo eh? Eh? Ndio mkubwa. Huyo mtu bizi. Karawa kofi. Ai oi.
ఎస్ఐని కాదురా నేను, CI.
Utasema huyo mtu alienda wapi?
పడక పడక Bore
Monene. Mimi nilikuwa nimeenda kule na demu wangu.
Sir.
Nikachukua pikipiki. Nikaenda kwa msitu.
లేకుండానే వాళ్ళతో జంగిల్లో ఏ పని
Kwenda kwa msitu na pikipiki yangu. Hey, sorry. Nilikuwa na yule mrembo. Pikipiki nikaenda nayo nong nong nong. Wewe ukakuja mpaka kwa msitu. Ukapatana na mgora ambaye ni wanted. Sasa si ndio unaona wewe sasa umeanza kujua. Mimi sina kitu yoyote, ningejua ni mgora ningekamata na nipeleke kwa station niwaletee.
అట్నా
Wewe ulikuwa umeenda kwa msitu juu uko na katemu mzuri eh? Ai. Sasa hata mimi nimeona Mungu anakujaga namna hiyo. Juu wewe hauwezi kusaidia serikali, wacha nitachukua item yako, nitapeleka kwa kitanda yangu nifanye interrogation mpaka aniambie kila kitu eh? Nikipeleka kwa kitanda, nikifikisha kwa kitanda, hii matemo takuwa naniambia kila kitu, hata nitanyorosha msuri nitengeneze. Wakati niko juu nianze kuuliza mambo yote ya serikali na kataniambia tu. Okay, asante weka hapa. Woi kai woi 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 nie kaitare akili nie de Jeff mama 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 pio gwathi uguo demu yangu amebebwa oi. Oi maskini Jeff. Hai surutu.
Raju,
Pole Jeff, tungefanya nini? Ha? Demu yake alichukuliwa na polisi akaenda kugudhururu.
వెళ్తున్నా.
Wakati huo huo, wakati huo huo sasa.
నేను
Hawa nao bado wanachapa raundi. Manza kwa ubao. Lakini kufika hapa aliona pale kuko na kahoteli. Kabla kwanza hajaona hoteli kando, wakaona pale ambapo kuna maji na manze kabisa kabisa hapa basi amemiss.
నువ్వు
Kabisa kabisa manze amemiss hapa basi kuoga. Kwa hivyo ikabidi kwanza hapa basi aweze kuoga.
కాబట్టి
Jamaa akamwambia wewe enda uoge, sisi ni wanaume, tunaweza kaa hata miaka 3 bila kuoga. Lakini manze ilikuwa ni manze tu, kamwa basi kujikwatua ndani ya maji stara kama hiyo. Kwanza kuogaoga yani, naona? Akaamua kwanza basi kuogaoga disini kama hiyo. Yule manze wetu shasha. Cheki maneno. Huku jamaa yetu akitazama naye manze akiogaoga. Ashalala, soothing soothing. Wewe. Huku manze basi anaoga disini moja maridadi. Upande mwingine nako Notorious Berari Wakiwa na mwenzake hapa basi bila shaka pale wakipenda By Ready na Notorious Berari walikuja kuungana wajue sasa venye ambavyo watafanya, kisha na maana basi Manzi hajulikani pahali alipo na wanamuhitaji sana. Tutakuja kujua basi kwa nini wanamuhitaji stara kama hiyo.
సంవత్సరాలుగా
Wameita hadi mkuu wa wanapolisi. Mwanzo wanapolisi wameng'ang'ana, hawajampata Manzi. Magaidi wametumwa, bado Manzi hapatikani. Notorious Berari anadai huu ni wakati wetu, lakini Notorious Berari aliambiwa sasa ile kitu tutafanya, tutaweza kukomboa basi masenari, na ule masenari ni mtoto wake Bearedi. Bearedi ako na kijana wake ambaye sasa arashaka basi ni hatari zaidi, ako kura upande wa Dubai. Oe aitwa Speedy Masenari. Sasa cheki maneno, Masenari chomoko upande wa Dubai, nayo maridadi fosta fosta, kwa muda wa masaa kadha wa kadha amesha kuingilia upande wa India. Sasa Masenari Jitu why ni kijana wake sasa, ukipenda huyo Bearedi Masenari mwenyewe aliweza kukuingilia sasa. Wa ala ashalala. Sasa alikuingilia na machungu, akaanza kuuliza itakuwaje, mko na polisi, mko na magaidi, mko na kila kitu, mnashindwa tu kutafuta watu ambao mko na uhakika hawajavuka boda, hawajavuka boda bado wako ara zenyewe hizi. Sasa itakuwaje mnashindwa kukamata mtu kama huyo?
Dubai
Eh? Nitoke all the way kutoka Dubai nikuja kumtafuta. Kazi mlisha kufanya. Hii ni kazi kidogo. Hawajavuka boda.
స్టేషన్లలో
Hawajavuka boda. Hawajavuka boda. Hakuna pahali wamevuka. Kwa hivyo ni kuoneshana wako hapa kwa msitu. Hiyo ni kitu ambacho mlifaa kufikiria kitambo.
వాడు మొదలు
Huyo jamaa ameanza mchezo na nitamkamata. Siwezi nikatoka Dubai bure. Hawa na wao ni kupendana tu. Lakini sasa kama kuna kitu ambacho kimemsumbua Manzi ni njaa. Mwanzo ameishi maisha mazuri zaidi, amezoea kukula msosi kila wakati, mara kwa mara ndiye hako kamsosi walala yaye. Na jamaa wetu hoteli bash Rutikando nako kuna kamto na kuna maua.
ఎన్ని కలువ పూలు!
Kuna kamto na kuna maua, na hizi maua Manzi anazipenda zaidi. Lakini kuna kitu ambacho basi Manzi alichomoka. Kuna tisani Manzi alichomoka stari kama hiyo. Mpaka jamaa wetu akaona kama huyu ni yule Manzi alikuwa anajulikana kama vile Amu.
లోతుంటే పోతావు.
నాకు తెల్ల కలువ పూలంటే చాలా ఇష్టం.
Napenda sana hii maua. What? Akakumbuka Amu.
తెల్ల కలువ పూలంటే నాకు చాలా ఇష్టం. నాకు తెస్తావా?
Napenda sana hii maua. Ai? Ala? Ai? Unafanya nikumbuke rafiki fulani wangu. Ni miaka mingi zaidi imepita. Washalala. Haya, jamaa wetu alimwendea Manze zile maua. Kama venye wakati mmoja aliendea maua basi kumenda kumpelekea Amu, hivyo ndivyo alikuja kuchukua zile maua kuja kumletea huyo Manze. Ile jade ikachomoka na nakumbuka hapa basi ile jade alikuwa apewe na Amu. Walala yaye. Ile jade alikuwa apewe na Amu. Akakumbuka Amu sana. Mwanzo Amu alizipenda sana zile maua. Lakini sasa huyu ni Shaitra. Anakumbuka venye Shaitra hapa ama anakumbuka venye Amu alimwambia atampa ile chain yenye hapa basi inakuwa ni ya ushindi. Inajulikana kama vile Loda Ajane ya Jeda. Alimtazama Manze huku basi bila shaka pale kabisa anaona kama ni Amu.
ఇష్టమా?
ప్రాణం.
Walala yaye. Unapenda hizi maua? Manze kadai sana. Napenda hizi maua sana. Tena zaidi nazipenda hizi maua.
అక్కడ చూడు,
Shaitra.
ఏంటది?
Kuranu gamadathi. Gamadathi kana nginya matumbi.
ఊరే
Nilikwambia nimeona kahoteli hapa.
అయితే నాకు food.
Oh, kukula mimi nitakula karibu yote. Haya, kumbe kuna kahoteli kana kwa gara zenye wizi. Na hapa uliona kulipatianwa picha ya jamaa wetu.
పదా. రూపాయికి రాదా? రాదు బాయా. అస్సలు రాదా? రాదు బాయా. రాదన్న వచ్చిందిగా. డెవలప్ అవునరా, ఇంకెన్ని రోజులు రా?
Hapa kuna kujaga watu kununua vyakula na kadhalika. Aha, mwenye hoteli ndiye huyo. Ulolo yaye.
మా దాబా special.
Mtu anaweza kula ile kitu anataka. Mimi kwa majina naitagwa Mpishe Kaparo. Punde si punde naye Ng'ang'aduma alikuwa hapa. Mimi nimekuja mapema sana hapa. Ndĩrenda ngima ya matumbĩ. No igua Kaparo kana ngũgũthiobererekera igũrũ. Okay, nikakulera.
ఉందా?
Tafadhali tuletee chapati 6 na mayai 6. Chapati 6 na mayai 6 tafadhali. Kila mmoja wetu ile jaa tuko nayo jaiona. Okay, wacha ipikwe haraka haraka. Wacha kwanza nipatie yule mtu ako pale ako na ujinga.
రోటీలో
Na tafadhali na maji 4.
ఒక chilli chicken.
Mimi nataka hata ulete kuku. Ai.
Unakula kuku na watoto wake, si ndio? Haya, huyu alifanyiwa madharau ng'ang'aduma. Haya, ana na madharau. Ndio hiyo gari. Weka paro, lete mayai. Ndio haya mayai. Ndio hiyo gari na ndio hiyo mayai. Ukiwa na madharau uguo ng'ang'aduma. Inawekelewa kwa meza, kaparo kwa na madharau. Wewe hujaiona. Lakini kidogo ujangili akacheke kona hizi picha na kuna zawadi. Kuna zawadi ya pesa mingi zaidi. Kidogo jamaa yetu akachomoka. Akaamua kumuomba simu. Cheki. Salala. Raja. Raj.
అలా
Betting Raj. Aya, ni aje nimeambiwa wewe tu ndiye unaweza kuwa hapa na simu. Tafadhali unisaidie na simu yako. Daigo ndo mara na adhibu makanio, lakini wacha tu nitakuletea. Ngoja nasikia watu wanapatiana simu wanagogwa gogo. Kumbe jamaa alidunga mawasiliano. Akafahamisha Notorious Berry. Notorious Berry ndio hii simu na wakili alikuwaga mtaa.
దోమలపెంట
Wale watu ulisema watatupatia 100,000 wako hapa. Kuja wakamata na ukuja na hiyo pesa mara moja.
వాళ్ళిద్దరూ దోమలపెంట.
Wakati huo huo naye lawyer akatuma kijana yake aina akasaidia hawa watu. Mwanzo Notorious Berry alituma majangili akuwa na machungu mbaya mbovu. Hawa kumaliza dakika chache wale majangili walibwagika hapa, mtazamaji hujawahi ona. Hapa kulibwagika majangili kibao manzi, wakiwa na machungu kutoka kwake Notorious Berry. Wala la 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 mabunduki chunga Raj betting Raj manze chunga faster ku protect manze sasa faster ku protect manze mwanzo mashaka pale sasa hapo kumeweza kuharibika sasa cheki maneno kumedhoka sasa kumeharibika chukua manze sasa waweze kuchomoka kuwazubaisha majangili, kuwazubaisha majangili na moto disoni kama hiyo, kisha kujiseti kwa msitu mbio mbio wa ala majangili kwa wingi cheki. Lakini utaona hapa basi sasa kabisa kabisa, kumbe naye yule wakili alituma mtu akuja wasaidie. Kwa hivyo msaidizi alikuja, hawa wakiwa naye padisani kama hiyo. Dinga Dinga alikuingilia na nani? Dinga, hebu tuone alikuingilia na nani? Mbio mbio jamaa wetu faster ametumwa na yule wakili yule jamaa. Gonga kioo dinga moja kisha karanda moja kati ya zile dinga la majangili sasa likafanya sima sote design kama hiyo. Cheki dinga linafanya sima sote design kama hiyo kuzubaisha hapa basi na kusababisha zile magari zingine nazo lambana design kama hiyo zote mbili wa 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 washalala. Cheki maneno why tumedia nani huyo? James. What?
Welcome boss. నువ్వా? అవును partner.
Imekuwaje? Simama, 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 simama. Bas, milioni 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 igere manze, kuja haraka haraka, kuja haraka haraka. Uko wapi pesa zangu? Ukae hapo kwa sababu weka pesa. Wekelea pesa favarai. Tafadhali sio mchezo. Kama unataka kusikia akiniambia, kama uamini, we jirani onyedete. Faster. Abia huyu unanipenda.
ఏంటి అలా చూస్తున్నావు?
Fanya haraka.
రిస్క్లో ఒకసారి గుర్తు తెచ్చుకో.
Wacha kunipotezea wakati. Ni oje ila theke aya, ni uniambie faster faster, uniambie I love you faster faster.
మీ నాన్న safe.
Kukupenda ninakupenda. Lakini wacha nikwambie babako ako safe, ameshafanya operation kitambo.
ఒరే నాన్న,
Ndiyo huyo babako kwa simu.
ప్రాణాలతో ఆడుకుంటున్నాను భయపడావు.
Pesa zilichomolewa kitambo na tukachukua picha. Already ametibiwa na ako poa. Afya yake iko poa. Umewin betting naye babako ametengenezwa.
అవని
Lakini Manzi alimwambia unajua namna gani? James ni rafiki yangu.
పెట్టి కట్టించింది.
Akamwambia wakati ulishinda pesa hata sio mimi nilitoa, ni huyu manzi. Na mtazamaji ucheki uone huyu manzi kuna kabag hawachagi kila siku, kale kabaga na kabeba. Kila siku anabeba kale kabag yule manzi. Lakini manzi alimwambia wakati ulianza hapa basi bila shaka pale testi zangu. Hapo tu ndipo nilijua utakuja kushinda. Niliulizia story kukuhusu.
A
Hujawahi lose kwa maisha yako. Nikapata habari ni kwa nini basi umekubali hii betting. Ni kuokoa maisha ya babako ambaye ni babako mlezi. Venye uliweza kucheck risk, una risk maisha yako. Niliona hapana.
ఒకరు
Nikajua wewe ni mwanaume mwenye nataka. Yale mambo amekuwa akifanya yalifanya nijue tu mara moja utashinda.
Kwa hivyo wakati nilipata habari ya shida kuhusu babako, ikatekelezwa mara moja. Haya mambo yote umefanya, risk zenye umetake, unatosha kuwa mtu mwanaume ambaye ninapenda, mwanaume ambaye ninataka. Na James ni rafiki yangu, tunasoma na yeye, tumetoka college moja na yeye. Kwa hivyo sijali, babako ako poa na kushinda umeshinda. Lakini kidogo hivi James patwa shoka. Majangili ndio hawa. James amepatwa shoka mbaya mbovu. Wala. Sasa ni wahepe. Wahepe sasa. Cheki maneno. Sasa ni wahepe, mwanzo ni kubaya, kumeharibika manzi. Kumedhuka. Majangili kibao. Wengine wa kukombolewa, mpaka maninja wamekombolewa. Cheki. Kumekombolewa mpaka maninja, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Kumekombolewa mpaka maninja. Kidogo. Na James amedungwa na shoka. Wa! Akaguza gai. Kiweke nuthia we. Huyo aguzagwi na mtu mwingine. Kinuthia. Nimesema manza siguzwe. Jamaa wetu akaanza sasa. Betting Raja. Oh, kama ukipenda basi jina lake Ram Charan Teja. Twende sasa. Akaambia hapa basi jamaa wetu James na Manzi, nyinyi wacheni niwaonyeshe. Hawa. Ha? Hawa watapenda. Watapenda hawa sasa. Daniel Gonyomo. Daniel Gonyomo. Hey! Kimani muthuria rukungu. Kimani muthuria rukungu. Hey! Macharia bibi. Macharia bibi. Hey! Macharia bibi. Cheza na nani? Dan Kani with the fair. Woo! Nyinyi hepeni. Hepeni kuhepa. Hawa majangili nakabidhiana na wao. Na mchunge mwanzo kumewekwa mpaka mitego huko. Mitego. Maninja. We! Kumetumwa maninja sasa tena. Wa! Mitego. Hapa kukachomoka maninja. Cheki. Ninja sasa. Wengine mpaka kuchomoka upande wa juu. Maninja. Wa! Betting Raja. Manze chunga. Lakini sasa wanakuta nani? Eh? Mosioka. Mosioka. Eh? Mosioka. Munakuta nani? Mosebitaeli. Mosebitaeli. Gogwa kama drama za haleluya. Kioko. Kioko anajifanya sasa ati yeye ni hatari. Kioko hadi upande wa juu sasa. Cheki Kioko venye anakuja. Kioko kwenda kuchukua manze. Aya. Kioko uchukue manze. Huyo achukuliagwe. Kioko kujaribu kwenda na manze ni kujikosia. Kwa kando. We, jamaa wetu hacheki na wao. Mosebi umerudi tena. Eh? Mosebi tairi. Nimekugoga alafu unarudi. Jamaa karuka na kujiseti upande wa juu. Cheki. Wow. Betting Raja. Betting Raja. Chomoa madaga. Visu wapi? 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 Zote kuziondoa design kama hiyo sasa. Cheki. Daga. Chunga hiyo. Aya. Aya. Akaona watu wako serious. Kama huyu aliteremka na daga kumdunga. Wa! Santa sana. Na kuuma kisu. Ukiona mwanaume ameuma kisu, ujue sasa kumedhoka. Kisha kaanza kuwakata kata, kuwakata kata sasa. Wewe Gesuro boy, Gesuro boy, katwa mdomo ikapanuliwa. Wa, kisha pande wa juu sasa. Daga miss. Ingine miss, ingine miss, kisha dunga huyo kumaliza. Wa. Na mchunge na nyinyi, chungeni sana. Ah, James maridadi. Irogo guthebea. Ai, chunga nataka kumalizwa. James kwenda kumaliza. Washa alala. Kiwa na machungu sasa. Lakini James amewekwa mainjari mbaya mbovu. Ah, punde si punde sasa. Masenari. Masenari. Masenari akakuingilia.
Teki maneno. Masena akakuingilia sasa. Woye yai. Jamaa yetu akachomoa mbao. Aka la. Lakini yeye akawekelewa chuma ya kichwa. Maskini jamaa wetu. Oye. Patwa wengine. Na wewe jangili. Poa. Lakini jamaa wetu amegongwa mbaya mbovu. Ai. Patwa teke. Ah, manza kachomwa ile jed ya Roda ajana ya Jeda. Jamaa wetu na yeye sasa anahisi kitefutefu. Ai, jamaa wetu manzi anahisi kitefutefu sasa, na kisha manzi ndio huyo amechukuliwa. Jangila na hepa naye. Wacha manzi acheki, akamuita Cherry. Manzi alikumbuka ndiye alimpatiaga hapa basi jamaa wetu ile bidhaa. Cherry! Na jamaa wetu anajua ni manzi moja tu anajua hiyo jina Amu. Hapo ndipo jamaa wetu aligundua Chaitra ni Amu. Manzi akaanza kumwambia ni mimi Amu. Kumbuka Amu ni mimi nilikupatia hii jade ya Roda jena ya Jeda. Na manzi amemkumbuka jamaa wetu, amemkumbuka manzi wetu kwa sababu yeye ndiye alimpatia ile jade. Na jamaa wetu akakumbuka aliweza kuokota ile jade ambayo alikuwa amepromisiwa na Amu ataweza kumpatia. Sasa amejua Chaitra ni Amu na Amu alikuwaga manzi wake Aish. Lakini on the same manzi ameweza kutekwa nyara na majangili sara kama hiyo na wamechomoka naye. Lakini manzi alichukua document. Kuna document fulani manzi ameishi kuzibeba basi bila shaka pale kila siku kila wakati akienda pari. Kuna wakati kuna zile document ameishi kuzibeba. Kwa hivyo alimwambia chukua hiyo jade ukumbuke mimi ni Amu, na kisha uchukue hizi document ukae nazo. Mimi ni Amu, Chaitra ni Amu. Kwani iliendaje ikawa venye kulivyo? Manzi akaendwa na yeye stara kama hiyo shasha. Wa James. Lakini James akamuuliza, wewe umejuaje huyo ni Amu?
నీకెలా తెలుసు?
Jamaa akamwambia ni Amu tu ndiye anaweza kuniita Cherry,
పిలిచేది అమ్ము మాత్రమే. ఈ డాలర్ కూడా తనే ఇచ్చి.
na yeye ndiye anaweza kunipatia hii jade.
అంటే నువ్వు
Kwa hivyo wewe ni mtoto wake Surya na Raivana. Wewe ni mtoto wake Surya na Rayana. Akaambiwa bas, wacha nikwambie na mimi ni nani. Mimi ni mtoto wake Lawyer. Lawyer ambaye anajaribu kuzuia akina Notorious Berari kuchukua mali isiyo yao. Sasa jamaa wetu akaanza kuhadithiwa. Tazama mtazamaji, mwanzo James alipigia babake mawasiliano na babake ndiye wakili wake Notorious Berari. Akamwambia huyu Raj ni mtoto wake Surya na Rayana. Surya na Rayana mtoto wake ni huyu Raj, ndiye Cherry. Sasa jamaa yetu akaambiwa, sikiza, tumeishi kususpect huenda basi ni wewe. Tumeishi hapa basi kususpect huenda ni wewe. Mwanzo unakumbuka wakati kuripuka watu wengi sana waliweza kukufa. Watu walidhani pia wewe ulikufa pamoja na babako. Akaanza kuhadithiwa sasa.
గ్రామ
Akaambiwa, sikiza, babako Surya alikuwa mtu ambaye hapa basi ni mtu wa kuchunga kile kijiji.
స్నేహితులు
Alikuwa marafiki sana na Rufadhi. Sasa hii ni hadithi mtazamaji. Babake jamaa wetu Raj alikuwa rafiki wake Rufadhi.
రాయి వాళ్ళు
Wakati mmoja Rufadhi akatoa shamba 3000 hectares zipatiwe maskini, na kisha Rufadhi akarudi upande wa London. Kumbe Rufadhi alikuwa ameoa sistake Notorious Berari. Lakini sasa naye hapa basi yani alikuwa shemeji yake Notorious Berari. Mwanzo alikuwa ameoa sistake Notorious Berari. Ndipo Notorious Berari wakajua hapa kuna madini kwa lile shamba, kuna madini. Kwa hivyo wakadanganya raia waache kulima kutengenezwa factory. Na ikawa ndivyo hivyo, raia wakakubali.
Project కట్టేది మీ పిల్లలు.
Unaona, wakadanganya watu, hii shamba tunaweza tengeneza factory, watu wapate kazi. Hiyo waliwadanganya wakiwa hapa basi na mzee kwa jina la Bayredi.
ఇంకా
Watu wanakijiji wakakubali, badala walime.
Factory
Lakini hapa basi Surya Nara, babake jamaa wetu Raj, akaambia watu hawa watu sio watu wa kuaminika, wacheni kukubali. Lakini watu wakasema hapana, kama tutapata makazi ni the same tu na kulima. Watu wakakubali. Unaona? Kwa hivyo baada ya miaka kadha wa kadha ikafika siku yake Rufadhi ya kurudi. Unaona?
Mwanzo Rufadhi alikuwa amesema watu wapatiwe shamba walime, na Rufadhi ndiye alikuwa babake Amu. Alikuwa anataka watu walime. Lakini sasa shemeji yake Notorious Berari anataka kulima madini. Wakati Rufadhi alikaribia kukuja, akina Notorious Berari wakamteka nyara babake Raj. Wakamteka nyara babake Raj. Ili babake Raj asikuje kuambia haba si Rufadhi venye hawa akina Notorious Berari wanapanga kufanya. Kwa hivyo, wakati ambapo haba si Rufadhi alikuwa anatoka anakuja kufika kutoka yani kufika kwa kile kijiji kutoka upande wa majuu, akapata babake Raj hajakuja kumlaki. Kuuliza akaambiwa basi sababu hazieleweki, huenda jamaa ameenda kutoa madhabihu kwa Mungu wake.
ఒకరోజు
Akakaa babake Raj hakuji. Sasa Rufadhi akashindwa ni nini? Kwa hivyo Rufadhi akaamua basi bila shaka pale kwenda kumtafuta babake Raj. Kufika tu nyumbani kwa kina Raj, Rufadhi akapata Raj na mamake. Machozi yenye alimdodoka mamake Raj, Rufadhi akajua mambo sio mazuri. Na ndipo akaenda mpaka pale ambapo ametekwa nyara na akawekwa pale. Sasa babake Raj alikuwa amewekwa, Rufadhi akaenda. Ndipo Rufadhi basi akaambiwa kila kitu na babake Raj. Hapo ndipo babake ama Rufadhi alikasirika, akakuja akapata akina Notorious Berari, akawaambia amewafukuza kwa kile kijiji waende na asiwahi waona tena, wakuwa na buy ready. Na kisha akaitisha documents za lile shamba na akadai hilo shamba litaandikwa binti yake. Kwa hivyo akatransfer lile shamba likaandikwa binti yake. Unaona? Lile shamba likaandikwa binti yake na litagawanywa ama litafanywa venye ambavyo basi wanaweza fanya, amua kuwa mkubwa. Sasa nao akina Berari wakashindwa watafanya nini juu wanaona wakimuua Rufadhi lile shamba document ishakuwa ya nani? Ishakuwa ya Amu. Watafanya nini? Na wakili alikuwa mtaa. Wakaona sasa hapo ndipo yule Notorious Berari akasema hawa watu wenye wamepewa lile shamba tunafaa tuwaue wote, kisha tuchukue lile shamba. Lakini sasa lile shamba ni lake Amu. Kwa hivyo watu wakiuawa, Amu asiuawe. Unaona? Hivi ndivyo walipanga. Watu wengine wakiuawa, Amu asiuawe. Mwanzo yeye ndiye lile shamba limejazwa yeye. Kwa hivyo walikuja wakatuma magaidi. Magaidi wakaingia kwa kijiji, wakaua, ikiwemo hapa basi babake Raj akauawa. Wanakijiji wenye basi ndio walikuwa wamepewa lile shamba wakauawa. Kila mtu kwa kile kijiji akauawa. Tazama, wakamaliza babake Raj, wakaua mpaka Rufadhi mwenyewe. Wakaua mpaka Rufadhi mwenyewe. Mwanzo Rufadhi alikuwa asha transfer hapa basi document kwa Amu. Unaona? Ololo yaye. Wakaua kila mtu. Majangili wametumwa na kina Notorious Berari. Majangili wametumwa na kina Notorious Berari. Notorious Berari wakuwa na Bear ready. Lakini sasa huyu kwenda kumaliza mtoto akauawa na alikuwa masenari wao. Kwa nini? Juu anamtaka hapa basi bila shaka pale Manza akiwa uhai. Manza akaambiwa kuanzia leo hii mimi I'm not your uncle. I'll be your father. Na ameua jangili na ndiye alimtuma ili Amu aone kila kitendo. Sasa naye jamaa wetu akirudi kutoka kuchukua maua ndio kukaripuka. Walifanya shoti ya waya ili kuonekana kama ni stima zimeua watu, lakini watu walikuwa already wameuawa. Watu walikuwa already wameuawa, kukatakatwa, kisha wakafanya connection za stima, isemekana ni stima zimeua watu, lakini sio stima ziliua watu, hapana. Majangili wake Notorious Berari ndio waliweza kuua watu. Jamaa wetu aliponea chupuchupu juu alikuwa ameenda kuchukua maua. Unaona? Sasa Amu amefikisha miaka 18. Wanataka kumlazimisha atransfer, afanye transfer ya lile shamba hadi kwa jina la Notorious Berari. Kwa nini? Kwa sababu lile shamba liko na madini aina ya iron. Lile shamba liko na madini aina ya iron. Na watu wote wenye walikuwa wamepewa wamekufa. Mwenye tu anajua story kuhusu ile shamba hapa basi bila shaka pale ni nani? Ni Amu. Sasa wanataka kutransfer lile shamba litoke kuwa kwa jina la Amu liwe kwa jina la Notorious Berari. Mwanzo ati ni mtoto wake. Samantha alikamatwa na ndiye huyu. Akawekwa kule ndani stara kama hiyo. Huku James alipelekwa hospitalini. Na kwa hivyo unaona mtazamaji, Notorious Berari hana haja na yule manzi eti kwa sababu ni binti yake. Hapana, ako na haja na shamba.
ఏంటే నన్ను చూస్తే భయం వేయడం లేదా?
నువ్వు నా
Maskini manzi. Lakini manzi alikuja akamwambia, mimi nishajua You are not my father. Nishagundua wewe sio babangu. Wakili, wewe tu ndio unaweza jua ama unaweza kuwa umemwambia huyu manzi kuwa mimi sio babake.
సరిగ్గా తను మేజర్ అయిన రోజు రా.
Bearedi akamwambia wewe tu ndiye mtu ambaye unaweza ambia huyu manzi. Juu mimi nilikuwa kama Bearedi siwezi nikaambia manzi. Na hapa basi tumia aliwekewa kofi. Akaulizwa na James, na ni mtoto wako alikuwa anafanya nini? Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza ambia manzi ukweli wa mambo. Wewe tu ndiye anaweza kuwa umeambia huyu manzi. Bwana akamwambia si ndio? Kwani mnadhani ni nani mwingine? Hiyo miaka yote nimeishi na uchungu. Watu kijiji mzima mkamaliza juu ya tamaa zenyu ati ya madini kwa shamba. Mkaua mpaka Rufadhi. Mtu alikuwa amejitolea kupatia wanakijiji shamba mkamuua. Mnadhani sasa ati nakaaga na nyinyi hapa kwa amani? Na sasa mko na haja tu na manzi afanye transfer mumuue ili mumiliki shamba lake. Wewe ni mtu ama ni mnyama? Hata wakati nilikuambia ugojee manzi kuwa mtu mkubwa, nitaka tu manzi akae safe juu nilijua akikaa ukigojea we mtu mkubwa hataumizwa na mtu na hautamuua. Sasa amekuwa mtu mkubwa, lazima ningemwambia ukweli wa mambo. Lazima ningeambia huyu manze ukweli wa mambo. Wewe uliua babake, ukaua watu kijiji mzima, ukamaliza watu juu ya pesa, kijiji mzima ukamaliza watu ha? Imebidi watu wengine wakuja kwa kila kijiji. Watu wachache sana ndio walibaki wakiwa uhai. Yani tuseme, yani sasa wewe umeishi kwangu, unakula mshahara yangu, ati wewe ni wakili wangu, kumbe unanisaliti. Wacha tumuue. Kamwambia kama uniue, mumeua watu wengi sana. Watu wengi sana mumewamaliza. Watu mkaua kijiji mzima. Sasa ukiniua nikuwa peke yangu, ni nini hicho? Kill me. Lakini Manza amejua ukweli wa mambo. Ulifaa kuwa mmoja wetu kwa hii kampani. Sitaki kampani la damu, jinga nyinyi. Na kuna kitu moja hamjui. Huyu mtu ambaye mnaita ati Betting Raj, hamjui ni mtoto wa nani. Huyu ni mtoto wa Surya Narayana aliyekuwa amebarikiwa na Mungu kuwa village protector. Surya Narayana ndiyo mteule wa Mwenyezi Mungu wa kuprotect kijiji. Manza akamwambia na bado anakam na ni bwana yangu, anakuja kunichukua. Hakuna shamba nina transfer. Mwanzo kabla hata sija transfer atakuwa amekuja hapa, atawagonga kama drama za Haleluya, atakuwa mkitazama, atawabembenda nyinyi wote. Lazima mlipe kwa vifo za wale watu wote mliweza kuua kwa kijiji. Tamaa yenyu wa kuwa mamilionea kwa mali ya babangu haitawapeleka pahali. Wewe. Punde si punde James akadunga mawashiriano. Huh? Hey, James. Si ni kijana wako huyo eh? Mwambie alete hizo document hapa ama tuue manzi. Umwambie tuko hapa. Mwambie tuko hapa ama tutaua manzi. Kamudheka kakachukua simu. Kakasikia sauti ni ya Betting Raj. Kusikia sauti ni ya Betting Raj, akamwambia sikiza kijanangu. Manzi ako pahali fulani fulani, kuja na ukuja na hizo document. Sijamwambia ati ili msaidike, nimemwambia akuje ili awaue. Ha, walijam sasa. Muku unagonago kama ya maskini oh. Kakatambarizwa. Lakini already sasa jamaa wetu ashajua. Nao magaidi walienda wakaita wanakijiji. Kwanza wanakijiji wakati walipata habari ati kijana wake Surya Narayana ako uhai, walikuja wote. Hawa ni manusura wenye waliponea na wenye sasa wamezaana kwa kile kijiji cha Layadugan Village. Kisha jamaa wetu naye ni nani? Jamaa wetu ni nani? Aliambiwa akuje. Sasa ndiye huyu anakuja live and direct. Venye anakuja, wanakijiji wanaona kama mpaka ni babake. Wanasema anakaa kama ni Surya Narayana Washalala. Anakuja tu kama babake. Mwanzo babake alikuwa village protector. Alikuwa basi amebarikiwa sana, alikuwa village protector. Wazee wa kijiji wakaanza kuomba. Mwanzo ameona kabisa village protector like father like son, na amekuingilia bila uoga wowote ule, anatetea haki za lile shamba. Sasa ako wapi manzi? Yani dole guaya mpaka Notorious Bernard alistuka.
అదే పొగరు.
Dole guaya.
నాన్నని చూస్తున్నట్టుగా ఉండాలి.
Hauna uoga, wewe ni kama babako.
కానీ ఇప్పుడు
Uoga ni nyanya yako. Upuzi ndio uko na mwingi. Batumia kamwana kaira. Sisi tumeona mambo mingi sana. Alafu mambo mingi ya kuua wanakijiji juu ya shamba na hata halikuwa lenyu. Mukaua mpaka mwenye fako. Watumia ni kile moru muno guku. Moru naki. Juu ulichukua manzi. Document ndizo hizi. Ako wapi Amu?
అమ్ము ఎక్కడా?
Ako wapi Amu?
అమ్ము.
Amu, akatuge Amu, tuseme Amu unaweza muokoa kama utaweza. Hey, angalia watu wote wa kijiji watachinjwa. Na sio urahisi kwetu kuchinja wanakijiji, tushazoea. Lakini juu nasikia wewe ni mshindi, unashinda kila wakati. Hapa kuna nyumba kama 100. Amu tumemkata mkono, anavunja damu. Kwa dakika 10 atakuwa amekufa. Sasa tafuta Amu kwa hizo nyumba zote 10. Kwa hizo yani kwa muda wa dakika 10 tafute Amu. Ukimpata akiwa uhai, uko na bahati. Unajifanya sana kama babako wewe. Sisi ni wazee wa kitabu. Tumeona mambo mingi na tumekuletea machinery hapa. Huyu machinery anaweza kukugonga vibaya. Ameshikwa na nani asinigonge? Eh? Wacha niokoe Amu. Alafu hivyo anagoganaga nikuje nimwambie anigoge. Agaja wewe, hujui kijana wangu ahuraga ihe nyingi muno. Huyu kijana wangu anapigaga watoto wengi sana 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 sana.